Mdude Mpaluka Nyagali. Mimi binafsi alikuwa mshahidi wangu katika kesi ya uchochezi ambayo alishtakiwa aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu. Alikuwa shahidi. Nafikiri wote mnafahamu kwamba pamoja na kwamba Sugu alipatikana na hatia katika kesi, lakini baada ya rufaa alishinda akasafishwa. Lakini cha muhimu ni kusema kwamba Mdude alikuwa ni shahidi wa muhimu katika kesi, lakini pia tumemhudumia kwa namna mbalimbali, nyakati tofauti, katika mazingira tofauti. Kwa hiyo kwetu imekuja kama shock, yani kitu cha kusikitisha, cha kushangaza na kama nilivyosema cha kutia aibu kabisa kwamba mtu anaweza kwenda kuchukuliwa nyumbani kwake na watu ambao wamejitambulisha kama ambavyo imekuwa reported katika vyombo vya habari. Hatutaki kuingia kwenye mitego mbalimbali ya kisheria kwa kwenda mbali, lakini tuseme tu kwamba kuchukuliwa katika namna ambayo amechukuliwa katika taifa hili ambalo jeshi la polisi kila siku linajinafasi kama tunakwenda kusema kwamba lenyewe lina intelijensia mbalimbali. Leo hii mtu anakwenda kuchukuliwa na mmeona press conference unit au mahojiano ya ndugu fulani kule Mbeya ambaye anasema watu walimtafuta kabla wakiwa wanamtafuta Mdude, lakini hakuna hatua zozote ambazo zilichukuliwa kuzuia hilo tukio. Kwa hiyo namba moja, tunatoa pole kwa familia ya Mdude Mpaluka Nyagali. Namba mbili, tunakemea vikali wale wote waliohusika na this stupidity, yani upumbavu huu, this foolishness, waache mara moja. Na Mdude Nyagali popote alipo afanyiwe mchakato wa kisheria kama sheria inavyoelekeza. Kuna sheria mbalimbali zinaelekeza namna ya kushughulika na mhalifu. Kuna sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zote zinaelekeza kwamba ni namna gani mtuhumiwa achakatwe, na kama Mdude Mpaluka Nyagali ametenda kosa lolote la kijinai, basi afikishwe kwenye vyombo vya kisheria na mawakili watajitokeza, wakiwemo sisi tunaosimama hapa mbele yetu kwenda kumtetea kama ambavyo tumewahi kumtetea mara kadhaa. Lakini pia tunavihimiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo tunasisitiza tena siku zote vimekuwa vinajinafasi kwamba vyenyewe vina intelijensia mbalimbali vya kufahamu matukio ambayo yanaweza kwenda kutokea, ambayo yako likely kutokea, basi waongeze, they should step up their game, waongeze ubora katika utendaji wao wa kazi ili matukio haya yakome. Isiwe tu kwamba intelijensia kama tutakavyoenda kusema imejikita kwenye kujua kwamba watu wanaokwenda kusikiliza kesi ya Tundu Lissu mahakamani wanaweza kufanya fujo, halafu hakuna intelijensia kufahamu kwamba kuna watu wanataka kumshambulia Father Kitima, au kuna watu wanataka kwenda kumuumiza Mdude Nyagali, au watu wanataka kwenda kuumiza watu wengine ambao wameumizwa na wengine ambao taarifa zao mpaka leo hazifahamiki. Kwa hiyo kama nilivyosema, tunatoa karipio kali kwa wahalifu ambao wamefanya tukio hili. Ni kwa Kiingereza tunasema ni very basement people, ni watu wa chini kabisa kifikra, kimaadili, kimbinu. Lakini jeshi letu la polisi tunalisisitiza kwa mara nyingine tena, please step up your game, kwamba hebu ongezeni ubora katika utendaji wenu wa kazi kama ambavyo mnajinafasi kwamba mna ubora wa hali ya juu katika utendaji wenu wa kazi. Tunasisitiza kwamba Mdude Mpaluka Nyagali popote alipo amehifadhiwa kisheria, tunaamini amehifadhiwa kisheria pamoja na yote ambayo yamemtokea. Wote tumeona video zikionyesha damu ambayo tunaamini ni ya Mdude Nyagali, basi apelekwe katika vyombo vya sheria na tutashughulika na hayo mambo yote yaliyotokea. Baada ya utangulizi huo, mabibi na mabwana, sasa naomba niende moja kwa moja katika masuala ambayo yametukutanisha leo, kama nilivyosema, maslahi ya kisheria ya mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai. Kama ambavyo mnafahamu, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla, Tundu Antipas Lissu Mughwai anashtakiwa katika kesi mbili katika mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam iliyopo Kisutu, almaarufu mahakama ya Kisutu, na kwenda mbele kuanzia sasa nitairejea mahakama hiyo kama mahakama ya Kisutu, lakini majina yake rasmi ya mahakama hiyo ni mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam iliyopo Kisutu. Ndugu Lissu anashtakiwa kwa kesi mbili. Kesi ya kwanza ni kesi ya uhaini. Wenzetu wanasema amefanya matendo ya uhaini. Sisi tunaamini hakuna kitu kama hicho, na kadi Mungu atakavyotujalia, kama wenzetu watatimiza majukumu yao ya kisheria kukamilisha upelelezi, kama bado watasisitiza kwamba kama ambavyo imeitwa huko nje, despite several calls huko nje kwamba wamwachie bila masharti yote. Sisi hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya wasemaji wengine. Sisi kazi yetu ni kufanya kazi mahakamani.
Tunawahimiza wale wote waliojitokeza ambao tutawazungumzia kuzungumzia kesi hii wakamilishe upelelezi, waje mahakamani waonyeshe uchochezi, na sisi tutafanya kazi yetu kuonyesha kwamba hakuna uchochezi, kuna mawazo binafsi na mbinu binafsi. Lakini itoshe kusema kwamba anashtakiwa kwa mashtaka ambayo wenzetu wanasema ni ya uhaini katika kesi ya jinai namba 8607 ya mwaka 2025. Kesi hii iko mbele ya mheshimiwa anaitwa Franco Kiswaga. Mheshimiwa Franco Kiswaga ni hakimu mfawidhi, ni resident magistrate in charge, hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo niliyoisema ya Kisutu. Kwa taratibu za kisheria ambazo zimeainishwa katika sheria mbalimbali, hususan sheria ambayo inaitwa Sheria ya Mwenendo wa Makosa ya Jinai sura ya 20, kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2022, kuna michakato ya aina mbili. Kuna kesi ambazo zinasikilizwa na mahakama za chini. Kisheria mahakama za chini ni mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo. Halafu kuna kesi ambazo kwa mujibu wa sheria zinasikilizwa na mahakama kuu. Sasa kesi ambazo zinasikilizwa na mahakama ya chini pia zimeainishwa na sheria. Hizo sitawachosha nazo, ni wizi, ujambazi na nyinginezo, kubaka na kama hizo. Lakini kuna sheria, kuna kesi ambazo kwa mujibu wa sheria kimahususi kabisa zinasikilizwa pekee kutokana na uzito wake na mahakama kuu. Kesi hizo ni kwa mfano mauaji yote mawili, ya kukusudia na yasiyo ya kukusudia, lakini pia inajumuisha uhaini, ugaidi na makosa fulani fulani ya chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na uhujumu uchumi na pia sheria ya kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya. Sasa mchakato wa kisheria ni kwamba mtuhumiwa anapokamatwa anafikishwa kwanza kwenye mahakama ya aidha ya wilaya au ya hakimu mkazi kutegemea na mgawanyo wa kimahakama katika eneo husika, lakini mahakama ya Kisutu inaitwa mahakama ya hakimu mkazi. Kwa kule kuna mchakato unafanyika, kwa lugha ya kisheria inaitwa komito. Sasa sina neno rasmi la kisheria na bahati mbaya sijakutana nao, lakini nitatohoa niseme tu kwamba usikilizwaji wa awali. Usikilizwaji wa awali nimeweka quotation marks kama nilivyosema, sio tafsiri rasmi, ila neno rasmi la kisheria ni komito. Kwa hiyo mchakato wa kisheria kwenye kesi ambazo zinasikilizwa na mahakama kuu peke yake, ikiwemo kesi ya uhaini, ni kwamba inaanza kwanza katika mahakama, aidha mahakama ya hakimu mkazi au mahakama ya wilaya. Kule kuna michakato mbalimbali ikiwemo upelelezi kukamilika, halafu mshtakiwa baada ya upande wa mashtaka kupitia kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kukamilisha upelelezi, manake kwa mjibu wa sheria inaitwa National Prosecution Services Act, sheria ya uendeshaji mashtaka sura ya 430 kabla ifanywe marekebisho mwaka 2019. Sheria hii inasema kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ndio itasimamia kwa namna fulani upelelezi. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka wakishirikiana na polisi wakishakamilisha upelelezi wao wanaleta taarifa mahakamani kwamba upelelezi umekamilika. Wanaenda kufungua kesi au shauri ya information, hati ya mashtaka kwenye mahakama kuu. Halafu huku chini sasa kwenye mahakama kama hii sasa hivi ya Kisutu tunakwenda sasa kusomewa mashahidi wao wanaotaka kuthibitisha huu uhaini ni kina nani, lakini pia vielelezo na maelezo, statements, maelezo ya hao mashahidi, lakini pia ni vielelezo gani watakwenda kuvitumia. Kwa hiyo huo mchakato ukikamilika, sasa tunahamia mahakama kuu, ambapo kama nilivyosema kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ambazo zinazungumzia usikilizwaji wa mashauri ya jinai, basi inaelekezwa kwamba sikilizwe mahakama kuu. Kwa sasa hivi tuko katika hiyo process ambayo inaitwa komito. Kwa kesi hiyo niliyoitaja ni kesi ya jinai namba 8607 ya mwaka 2025 ipo kwa Mheshimiwa Franco Kiswaga, tutaizungumzia. Lakini pia mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai pia anashtakiwa katika kesi nyingine ambayo ina mashtaka matatu, lakini kubwa kuliko yote au ambalo linabeba maudhui ni shtaka linaitwa kuchapisha habari za uongo. Sio maneno yetu, ni maneno ya hao waendesha mashtaka. Hii ni kesi namba 8606 mwaka 2025. Hii ipo mbele ya mheshimiwa anaitwa Muhini. Sasa kesi hii ambayo ipo mbele ya Mheshimiwa Muhini inakuja kwa ajili ya uamuzi mdogo wa hoja za kisheria mbalimbali ambazo tulizitolea hoja mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025. Inakuja kwa uamuzi mdogo tarehe 6 Mei majira ya saa 6 mchana. Sasa ili muweze kuelewa hoja ambazo tutakwenda kuzitoa huko mbele, tunaomba kwa kifupi tueleze mbele ya Mheshimiwa Muhini tulitoa hoja gani. Antipas Tundu Lissu Mughwai kama mnavyofahamu alikamatwa Mbinga mnamo tarehe 9 mwezi wa 4. Mbinga iko mkoa wa Ruvuma, au Ruvuma watu wengi wanaifahamu almaarufu Songea, lakini hilo jina sio rasmi. Jina rasmi la kisheria Au la kiutawala, ni ule mkoa unaitwa Ruvuma, lakini maarufu Songea. Kwa hiyo alikamatwa tarehe 9. Mimi nilikuwepo kule, nilikuwa na shughuli nyingine, lakini nilikuwepo kule binafsi. Mara baada ya kupewa taarifa na viongozi mbalimbali, watu waliokuwa na Mheshimiwa Lissu akiwemo Mheshimiwa John Heche, wakili mwenzetu Deogratias Mahinyila, nilikwenda mpaka ofisi ya Central Police Station ya Songea pale au Ruvuma niseme. Nilipambana sana kadri ya uwezo wangu kuweza kupata haki ya kisheria ya kuonana na mteja wetu, kwa sababu haki ya kwanza kabisa ya mtuhumiwa anapowekwa chini ya ulinzi, ukiacha askari polisi ambaye anamweka chini ya ulinzi kujitambulisha kwa majina na force namba zake na kutoa anwani yake kamili ikiwemo na kitambulisho, na utaratibu umewekwa kabisa chini ya sheria iliyoisema, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai inaelekeza utaratibu rasmi wa namna ya kumweka mtuhumiwa chini ya ulinzi. In fact unapaswa unamshika bega, unasema mimi naitwa afande fulani fulani, force namba yangu ni hii hapa, natoka kituo fulani na kutuhumu wewe chini ya kosa fulani na kuhitaji kwa ajili ya labda mahojiano au taratibu nyingine za kisheria. Alafu sasa anapaswa, wenzetu kama huwa mnaangalia sinema, nchini kwetu bado tuko nyuma sana kisheria, lakini wale ambao mnaangalia sinema utaona kwa Kiingereza wanasema, yule anayekukamata anasema you have the right to remain silent, anything you say can and shall be used against you in a court of law, kwamba nakuweka chini ya ulinzi, hutakiwi kusema chochote, chochote utakachokisema kinaweza kutumika dhidi yako. Kwa lugha maarufu ya kitaalamu au ya kisheria inaitwa Miranda rights. Kuna kesi maarufu ilifanyika Marekani ya mtu anaitwa Miranda. Kwenye kesi za wenzetu wakaweka huo msimamo kwamba unapomkamata mtu usitumie nguvu pasi, yani nguvu ya kupita kiasi bila sababu. Sasa kwa namna nyingine tofauti, kama nilivyosema, maoni yetu, our professional opinion, maoni yetu ya kitaalamu ni kwamba bado sheria zetu za kijinai ziko nyuma, lakini kuna standards fulani ambazo hazitofautiani sana. Mojawapo ni kwamba unapokwenda kumkamata mtu basi kwanza usitumie nguvu ya kupita kiasi. Unakwenda na maaskari azifu, kuna vita, unajitambulisha kwake huyo unayetaka kumweka chini ya ulinzi na unamfahamisha anakwenda kushtakiwa na kosa gani. Kwa nini? Kwa sababu asije kwa mfano akaongea mambo ambayo yatakwenda kumwathiri yeye mwenyewe. Kwa hiyo unampa onyo la kisheria, unajitambulisha, unamwambia una haki na kuweka chini ya ulinzi. Maelekezo yako ya kisheria ni kukupeleka kukuchakata katika kituo cha polisi fulani, labda tutakusafirisha kwenda kituo cha polisi fulani. Una haki ya kuwasiliana na ndugu, jamaa au wakili wako. Kwa nini? Kwa sababu hata huko ambapo unakwenda kunaweza kuwa kuna mazoezi ya kisheria ambayo yanahitaji ndugu, jamaa na almahususi wakili. Sasa unapomzoa mtu katika mazingira kana kwamba unamteka, maana yake ni nini? Maana yake kwamba atawasiliana vipi hata na wakili wake? Maana yake kwamba kama kweli wewe ni professional, kama kweli ni mtu uliyobobea katika zoezi hilo, unakwenda kukamisha maeneo mengine, kwa sababu mtu atakwambia mimi nahitaji wakili wangu. Wakili hawezi kufika kwa sababu simu mmeshamnyang'anya na wewe namba za wakili huzifahamu. Kwa ndio maana sheria imeweka utaratibu huo ili kuweza kuweka hiyo nafasi. Kwa hiyo narudi pale nilipokuwa nimeishia awali kwamba alikamatwa katika namna ambayo mpaka sasa dunia nzima imeona, akapelekwa kituo cha polisi kikuu cha Songea. Mimi binafsi nilifika na wakili mwenzangu usiku wa kuanzia saa 2 hivi. Niliwasiliana na kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, tuseme Songea, kwa rais arejea. Nilishindwa na nilimwambia atanisamehe sana, sina ugomvi naye binafsi, lakini nilimwambia nitakwenda kuhadithia haya yote yaliyo ambayo unayafanya kwa kukiuka sheria. Majibu yake yalikuwa kwamba Kibatala, unafikiri mimi ninaogopa ukienda kuongea na vyombo vya habari? Hii inaonyesha nini? Arrogance, ujeuri wa hali ya juu, kwamba watu hawaogopi. Yaani watu wetu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia sheria hawaogopi kuwajibishwa. Wanajua as long as wamepokea oda kutoka mahala fulani, nyie fanyeni mnachokitaka, yeye hataguswa, hatatingishika. Sasa hii ni mfano mmoja tu wa namna ambavyo kuna ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Tumemsikia Waziri Bashungwa, Innocent Bashungwa, tutakwenda kumzungumzia kwa kirefu, mimi binafsi kwa kidogo, lakini kwa kipande kikubwa rafiki yangu Jebra Kambole. Sasa anapoitisha press conference kwenda kuongelea mambo mbalimbali, yeye mwanasheria mkuu wa serikali, tumemsikia anaongea mahala fulani, anasema mimi ni mwanasheria mkuu wa serikali. Majukumu yake sio yale ambayo tutakwenda kuyazungumzia, pia ni kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wanafanya kazi chini ya ushauri wake, chini ya mwamvuli wake, Wanakuwa sio wakaidi namna hiyo kiasi cha kusema kwamba unafikiri nakwenda kuogopa. Yaani maana yake ni kwamba kwa sababu hawa watu wanatumikia kwa jina la umma, wanatumikia kwa jina la wananchi, lakini hawaogopi. Yaani anakwambia I don't fear, you cannot do anything to me. Dash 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 dash. Nafikiri ndio maana yake. Sasa nyie mjiulize, ni hawa wale wale ambao kila siku wanasema kwamba wanatimiza sheria au ni watu tofauti? Anyways, kwa hiyo kama nilivyosema, nikapambana kadri ya uwezo wangu, ikashindikana. Antipas Tundu Lissu Mughwai akasafirishwa usiku. Haya mengine ikaja kujua retrospective baadaye kwamba alisafirishwa usiku ule akaletwa Dar es Salaam, na mnamo tarehe 10 April akafikishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, akafunguliwa kesi hizo mbili namba zake ambazo nimezisema mbele ya mahakimu hao wawili tofauti. Sasa tuanze na hii kesi iliyoko mbele ya Mheshimiwa Muhini, hii kesi ya kuchapisha habari za uongo ambayo ina mashtaka matatu, lakini kama nilivyosema shtaka ambalo linabeba maudhui mazima ya kesi ni shtaka hilo. Baada ya kufikisha pale, kwa mujibu wa sheria shtaka hili lina dhamana, na Mheshimiwa Muhini akampa dhamana mshtakiwa Antipas Tundu Lissu Mughwai, akampa dhamana kwa sharti la kwamba awe na mdhamini mmoja, kitu ambacho tutakuwa wachoyo wa fadhila za kisheria kama hatutasema ukweli kwamba Mheshimiwa Muhini alisimamia sheria kama ambavyo inaelekeza, kwamba there is no way ukatuambia kwamba Antipas Tundu Lissu Mughwai anaweza akaruka dhamana, ila unaweka mdhamini mmoja, kwa maana kwamba hata basi akichelewa kwenye foleni awepo mtu akukimbia kuja kutoa taarifa au akiwa mgonjwa. Kwa hiyo kwenye upande wa dhamana hatuna tatizo lolote, na tunaipongeza mahakama ilitumia common sense. Tumeshasema mara kadhaa mpaka mahakama ya rufaa imeshasema mahakama zetu zinapaswa pamoja na mambo mengine kutumia common sense. Kwa hiyo ilitumia common sense akapewa dhamana. Alishindwa kurudi nyumbani kwa sababu kabla ya hapo alikuwa ameshtakiwa kwenye kesi nyingine, kesi ya uhaini au shtaka la uhaini ambalo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu halina dhamana. Kwa akapewa dhamana pale, lakini mwisho wa siku akapelekwa kuhifadhiwa kisheria. He was remanded by court order, remand order kwenye gereza inaitwa gereza la mahabusu la Keko, linahudumia watu wote wafungwa ambao wamesha kupatikana hatia, lakini pia mahabusu. Akahifadhiwa kule kwa muda ambapo gereza lile nafikiri kwa ujumla wetu ukiacha mambo mengine ya kisheria tulikuwa hatuna tatizo lolote na namna ambavyo uongozi wa gereza la Keko walikuwa wanamhudumia. Changamoto nyingine ni za kawaida, tuna wateja wengi, hatujawahi kukosa malalamiko, lakini angalau basi alikuwa anavumilika. Hapo baadaye, kama ambavyo mpaka sasa dunia nzima inafahamu, bila sisi kufahamishwa, bila ndugu zake kufahamishwa, akahamishwa kutoka gereza la Keko kupelekwa gereza la Ukonga, ambapo tutakwenda kuzungumzia mazingira hayo. Lakini hoja yetu ni nini? Hoja yetu ni kwamba mara ya mwisho wakati kesi inaahirishwa mbele ya Mheshimiwa Muhini tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025, alikuwa committed, alipelekwa kisheria, kwa sababu unapompeleka mtuhumiwa mahabusu, kuna nyaraka inaitwa remand order. Mkuu wa gereza husika hafungui milango yake kumruhusu mahabusu aingie katika gereza lake bila kuonyeshwa na maaskari kutoka mahakamani. Hiyo nyaraka inaitwa remand order, ambayo hiyo nyaraka hiyo mpaka tumesikia hoja huko barabarani, tunapaita barabarani na tunaendelea kuita barabarani, sio tunapaita barabarani kijeuri, tunaita barabarani kwa mujibu wa tafsiri yetu ya kisheria kama tutakavyoonyesha. Tumesikia hoja huko barabarani, watu wanajibu barabarani wenye hadhi mbalimbali kwamba kuna discretion. Yes, lakini sisi hoja yetu ni kwamba mahakama wakati na sign remand order ilisema apelekwe gereza la Keko. Sasa baadaye vyote tutakavyokuwa akahamishwa kwenda gereza la Ukonga, ambapo tunazungumzia tumepata changamoto nyingi. Amepata changamoto Lissu mwenyewe, tumepata changamoto mawakili kama tutakavyoelezea, wamepata changamoto ndugu zake gereza la Ukonga. Yaani kama amepelekwa, wote mnafahamu wafuatiliaji wa mambo, kuna gereza maarufu kule Marekani, hata haliko Marekani proper, liko Cuba, pembeni ya Cuba. Cuba proper hapa pembeni kuna sehemu inaitwa Guantanamo. Kuna watu wanahifadhiwa kule. Yaani masharti ambayo tumekumbana nayo kwa maoni yetu, this is our professional opinion. Hatuchochea, this is our professional opinion, na baadhi yetu tume experience. Kwa hiyo tunachoenda kusema ni kile ambacho tume experience. Kwa hiyo tunaposema mazingira yale ni kama tu kwa tafsiri yetu ya kisheria ni kama ya Guantanamo, basi tunamaanisha sio hearsay, ni personal experience tutakwenda kuonyesha. Anyways, turudi kwenye hoja. Kwa hiyo akapelekwa kuhifadhiwa kule. Baada ya pale baada ya kesi kuwa imeahirishwa, ikapangwa ije tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025. Kwa nini? Kwa sababu kwa mjibu wa sheria mahakama ina uwezo wa kuahirisha kesi kwenye mazingira makuu mawili. Kwa mtu ambaye amepata dhamana, Mahakama inaweza kuahirisha kesi mpaka siku 30. Sio lazima kwa siku 30. Inaweza ikaahirisha kwa kutokana na mazingira yake yaliyoko mbele yake kwa siku moja, siku mbili, siku tatu, lakini sharti la sheria ni kwamba yani ceiling isizidi siku 30 kwa mtu ambaye amepata dhamana. Kwa mtu ambaye hajapata dhamana, ceiling ni siku 14. Narudia tena, sio lazima aletwe apelekwe kama ilivyo watu sasa siku 14. No, no, no. Inaweza anaweza kaletwa ndani ya siku 3, 4, 7, 10 kutegemea na mambo yaliyoko mbele ya mahakama. Lakini siku 14 ndio ceiling kwa mtu ambaye hana dhamana. Sasa inaweza ikawa confused kwamba mbona mbele ya Mheshimiwa Muhini alikuwa kapata dhamana lakini kesi ikaamriwa ije tarehe 24, kwa sababu wote tulifahamu, mawakili ni maafisa wa mahakama. Mahakama yenyewe pia kama nilivyosema inatumia common sense mpaka inaahirisha kesi ya Mheshimiwa Lissu iliyoko mbele yake ya kuchapisha habari za uongo ambayo ilitoa dhamana, ilikuwa tayari inafahamu kwamba huyu mtu tayari ana kesi ya uhaini ambayo haina dhamana. Kwa hiyo ikatumia busara kwamba hebu aje baada ya siku 14 ili tuone mambo gani ya kisheria yatatendeka ambayo naenda kuyazungumzia. Kwa hiyo ikasema aletwe mahakamani tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2025 na shauri likapangwa kwa hatua ya kisheria inaitwa usikilizaji wa awali. Usikilizaji wa awali nini kwa kifupi? Kwa sababu kama nilivyosema, leo tunataka kuwaelimisha Watanzania wafahamu mambo yote ya muhimu kwenye kesi ya Lissu ili wasidanganywe. Tumetoa hapa mistari ya Biblia na tumeona kama nilivyosema watu barabarani huko kwa namna moja au nyingine wanajaribu kupotosha. Sasa ni muhimu tumejisikia kwamba hebu twende pamoja ili kila mtu aweze kufahamu. Sasa usikilizaji wa awali kwenye kesi za jinai, baada ya upelelezi kuwa umekamilika, kifungu cha 192 cha sheria niliyoisema ya mwenendo wa makosa ya jinai kinaelekeza kwamba kabla ya kuanza kuita mashahidi, nilimuona, nilimsikia, kwa sababu kunaweza kuwa kuna kesi. Kwa mfano unasema Kibatala alitukana, sawa, kunaweza kuwa hapa kuna mashahidi, nyie wote labda mnaweza mkaonekana kama ni mashahidi, lakini kuna mambo ambayo hayana shida. Kwa mfano huyu mtu anaitwa Peter Kibatala, swala hilo halina ubishani, labda anaishi Goba tuseme na ni wakili, hayo mambo hayana ubishani. Lakini mambo ambayo labda yanahusu utendaji wa kosa sasa ndio yanaweza kabishaniwa. Sasa ili kuharakisha kesi kwamba tusipoteze muda kuita mashahidi kuja kuthibitisha kwamba anaitwa Peter Kibatala au Hekima Mwasipu au Jebra Kambole au Maria Mushi au Ikoti Muwai Lissu. Kuna mambo ambayo kuna huo mchakato unaitwa usikilizaji wa awali, mnakubaliana kwamba kuna mambo haya hayana haja ya kuleta ushahidi, yako wazi, lakini yale mambo mengine ambayo mnabishana sasa yale ndio mashahidi wanaletwa. Kwa hiyo unakuta kwamba badala ya kuleta mashahidi 100 unaweza kukuta unaleta mashahidi 5 ambao wanakuja kuthibitisha yale mambo ya msingi. Sasa kwa mjibu wa sheria, tafsiri yetu sisi ni kwamba usikilizwaji wa awali unafanyika katika mahakama ya wazi mbele ya mshtakiwa, mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea na hakimu. Lakini baada ya hiyo, mjibu wa kifungu 191, sorry, 192 cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, kifungu cha 192 kifungu cha 3 kinasema baada ya kuwa mmeshachakata mambo gani yanabishaniwa, mambo gani hayabishaniwi, inaandaliwa waraka. Neno la kisheria ni Memorandum of Agreed Facts, waraka wa mambo ambayo yamekubaliwa kisheria. Sheria kifungu cha 3 kifungu kidogo katika fungu la 192 kinasema baada ya kukamilisha hilo zoezi inaandaliwa waraka unasainiwa. Unasainiwa. Wote mnafahamu kusaini manake nini? Unachukua kalamu yako, una append signature pale. Tutaonyesha kwa nini tumesisitiza hilo swala. Kwa amri iliyotolewa na Mheshimiwa Muhini tarehe 10 ni kwamba itafanyika usikilizaji wa awali tarehe 24. Tukaachana kwa namna hiyo, na kule mbele ya Mheshimiwa Franco Kiswaga kwa sababu shtaka lile halina dhamana, pia tukaachana katika namna hiyo kwamba tutakutana tarehe 24. Tarehe 24, tarehe 23 majira ya saa 2 au saa 3 usiku wa tarehe 23, wakili mwenzetu Hekima Mwasipu akatumiwa message kama 5, message za kawaida kwamba mashauri yote mawili yatasikilizwa kwa njia ya mtandao. Narudia tena, tumetumiwa, sio wote, wakili mwenzetu Hekima Mwasipu kwa njia ya normal short message services almaarufu SMS. Sawa, ametumiwa message saa 2 mpaka saa 3 usiku. Ambaye anabisha, tumesikia watu wanaongea barabarani ambao sura zao hatujaziona mahakamani, wamekwenda kuhadithiwa vitu ambavyo hata hawavijui, wana hadhi kubwa, sheria inaelekeza wanatakiwa kutekeleza vipi majukumu yao, lakini wamekwenda kutoa statements ambazo very unprofessional kama tutakavyoonyesha. But anyways, Hekima Mwasipu akatumiwa message one day before kwamba kesho yake tunakwenda kufanya kwa njia ya mtandao. You can imagine.
You can imagine kwamba huo ni utendaji kazi wa namna gani ambao mtu anatumiwa message wakili wa mshtakiwa kwenye kesi nzito kama ya uhaini saa 2 saa 3 usiku kwamba kesho yake kesi itasikilizwa kwa njia ya mtandao. Cha muhimu kuliko chochote ni kwamba hapakuwa na mawasiliano ya kabla. There was no prior consultation, there was no prior information kwamba zoezi hilo litafanyika kwa namna hiyo. Tutatafsiri vifungu kwa namna ambavyo sisi tunaiona from where we are, kutoka hapa tuliposimama, kwamba vifungu husika vinahitaji, yani hata kwa akili tu ya kawaida, unapofanya uamuzi wowote ambao unakwenda kuathiri haki ya mtu, unapaswa kumpa huyo mtu fursa kwanza ya kumsikiliza, hata kama uamuzi wako utabakia kuwa ule ule. Na ndio maana kama kwa sababu tunaongea na mwananchi wa kawaida kabisa yule wa mtaani, ndio maana hata kama kwa mfano mtoto wako, nasema mtoto kwa sababu yani kuonyesha kwamba ni mtu ambaye unammiliki kuliko mtu mwingine yoyote. Maana ningesema mke wako italeta rapture, mseme tu mtoto wako ambaye unammiliki. Hata kama unaletewa taarifa amefanya kosa fulani, hivi kweli unatoa tu adhabu? Si lazima unamuita kwanza, hata kama unajua kabisa kwamba huyu amefanya kosa fulani, hautoi tu adhabu, unamsikiliza kwanza. Waumini wa dini ya Kikristo, kama nilivyosema, sina uhakika sana, I don't want to slip into an error nikazungumzia dini ya wenzetu Waislamu ambao tunawapenda, kwa sababu mafundisho yangu yapo, lakini pengine sio makubwa sana, lakini mimi ni muumini wa Kikristo tu. Sisi tunafundishwa kuhusu Adam na Hawa. Fundisho la kwanza kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo ni kwamba baada ya Adam na Hawa kufanya kosa ambalo wote tunalifahamu, hebu imagine Mungu yule ambaye ni omnipotent, ana macho, alikuwa anajua kila kitu, lakini bado alimuuliza Adam, akamuuliza na Hawa, mmefanya nini, kwa sababu gani? Na msingi wa haki ya kusikilizwa kabla hujafanya maamuzi umejengwa kwenye hiyo Biblia, kwamba jiulize kama Mungu yule ambaye sasa ndo ametuumba sisi, akifanya tu unapotea, lakini bado akawaita wale watu waliowaumba. Alikuwa anajua wamefanya kila kitu, lakini bado akawasikiliza na baadaye akatoa adhabu. Kwa uamuzi wake pengine alikuwa kashauamua, lakini akasema ngoja niwasikilize, huwezi kujua watasema nini. Sasa huo ndo msingi wa unapotekeleza majukumu yote ya kisheria, ni lazima umsikilize mtu, hata kama sheria iko kimya, busara ya utendaji haki inaelekeza umsikilize mtu. Sasa sisi tumepewa taarifa tarehe 23 mwezi wa 4 majira ya saa 2 saa 3 usiku, na message zikaendelea kutumwa mpaka asubuhi yake. Anyway, sisi ni askari wa vita. Kuna siku nilikuwa naendesha kesi fulani, alikuja rafiki yetu mmoja kutoka Zimbabwe, mwakilishi wa African Bar Association, akaja kwenye kesi nafikiri ilikuwa ni Zitto Kabwe, Alikuja kwenye ile kesi akashangaa, maka alikuwa anaona shahidi anakuja anatoa ushahidi, alafu sisi hatupewi karatasi yote isipokuwa baada ya kuwa akauliza, hivi nchini kwenu nyewe mnaendesha kesi, yani shahidi anakuja hapa hapo mahakama za chini alafu ndo mnauliza maswali? Akasema basi ni magenius kwamba katika nchi za wenzetu kuna process inaitwa discovery, kwamba wewe umemkamata mtu umeshakata mahakama za chini, unampa taarifa kwamba bwana mimi na ushahidi 1 2 3, unampa nafasi na yeye, hata wakili anapotaka kuuliza maswali anakuwa amejiandaa. Lakini akalishangaa yule jamaa, nimemsahau majina yake, naye nakumbuka kutoka Zimbabwe, Jero namkumbuka na labda Matata ya. Kwa, hoja nini? Hoja ni kwamba sisi ni maaskari, mazingira yote yale tunaendana nayo. Kwa tukajiorganize upesi, tukaenda mbele ya Mheshimiwa Franco Kiswaga, tukatoa hoja kwamba utaratibu uliotumika, Franco Kiswaga ilikuwa ni shauri la uhaini, kwamba utaratibu uliotumika wa kubadilisha mfumo kutoka usikilizwaji wa kawaida kwenda usikilizaji wa remote, na neno lilotumika kwenye sheria tunalisema kwa Kiingereza, kesi za mbadala kwa njia ya mtandao, tuseme neno lilotumika ni remote proceedings. Remote proceedings. Wote mna kile kifaa cha kubadilishia channel nyumbani. Kile kifaa ni mbadala wa kwenda kwenye TV kubonyeza. Maana yake ni kwamba unafanya remote, maana yake unafanya ukitoka ukiwa mbali. Ndio maana ya remote, si ndio? Kwa kama nilivyosema tunaongea na Mtanzania wa kawaida ili watu wasipotoshwe. Hata Biblia kama tulivyosema inakataza kupotosha watu, hata kama wewe ni waziri au wewe una cheo kingine chochote kile. Anyways, kwa tukatoa hoja mbele ya Mheshimiwa Kiswaga kwamba wakati shauri linaahirishwa hatukuwa tumekubaliana kwamba tutakuja kwa njia ya mtandao. Njia ya mtandao au remote proceedings ni njia mbadala ya kusikiliza mashauri kwa namna ya kawaida. Na tukasema kifungu cha 186 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinasisitiza kwamba Mashauri yote yatasikilizwa katika mahakama ya wazi, open court, isipokuwa pale ambapo vifungu vinavyofuata vinasema pale ambapo kutokana na mahitaji mahususi basi mahakama inaarifiwa, halafu swala linatolewa, linaamuliwa lisikilizwe kivinginevyo. Kwa mfano mashauri ya ndoa, kwa sababu ambazo ni logic, watu wanapobishana kuhusu haki zao za kindoa huwezi kujadili kwenye open court kwamba huyu anafanya hivi anafanya hivi, au mashauri ambayo yanahusu haki za watoto au yale mengine ambayo baada ya kujadiliwa na mahakama kutoa uamuzi yanaonekana kwamba kwa maslahi ya umma, ya mshtakiwa au ya shahidi yasikilizwe, tunasema kisheria behind camera, I'm sorry, in camera, kwa maana ya kwamba sio mahakama ya wazi. Kwa hoja yetu ilikuwa kwamba ni nani aliyebadili huu utaratibu wakati tarehe 10 hatukukubaliana hivyo, na tukatoa hoja kwamba pamoja na kwamba tunatambua kwamba kuna sheria ambazo zina govern, kuna sheria mahususi imetungwa na nchi yetu. Watu watasema maoni tofauti, ila ukweli wa Mungu ni kwamba historia ya sheria hii au kanuni hizi ni kwamba zilitungwa kipindi kile wakati kuna janga la corona. Mojawapo ya watu wa kwanza kabisa no. Anyway, kuna jaji fulani, kuna majina yake yamenitoka kidogo, lakini alikuwa Mwanza huko, alitoa kwa kumbukumbu zetu mojawapo ya maamuzi ya kwanza kabisa ya kwamba katika registry ya Mwanza kwamba mashauri hayo mashauri ambayo hayalazimu sana mtu kuletwa mahakamani yasikilizwe kwa namna mbadala. Na baada nitataja baadaye, majaji ni wengi na kazi ni nyingi tu, jina limenitoka kidogo. Na baadaye sasa ndo zikatungwa kanuni hizi. Wenzetu wanaweza kuwa na maoni tofauti, but historia ndiyo hiyo. Kwa hiyo sisi tukatoa hoja kama nilivyosema kwamba ni nani na kwa namna gani alimshirikisha nani? Mshtakiwa alishirikishwa, mawakili wake walishirikishwa mpaka mahakama kufikia uamuzi huo. Tukatoa na hoja nyingine kuhusiana na haki zilizovunjwa za Mheshimiwa Lissu ambazo tutazungumzia baadaye. Mahakama katika uamuzi wake wa tarehe 24, Mheshimiwa Franco Kiswaga, nafikiri tulitoa hoja masaa 5. Nafikiri alitujibu baada ya dakika kama 5 tu hapo hapo tu akatujibu. Anyway, hilo ni swala lingine ambalo sitaki kuingia nalo. Anyways, lakini hoja ya msingi ni kwamba mahakama ikasema kwamba kila kitu kiko sawa kwenye kesi ya Mheshimiwa mbele ya Mheshimiwa Kiswaga ile ya uhaini. Inakuja tena tarehe 6, kuna mambo ya ziada yatatokea, tutakwenda kuambia muda usio mrefu. Tunarudi kwenye kesi ya Mheshimiwa Muhini. Yenyewe iliahirishwa ili iweze kusikilizwa kwa usikilizwaji wa awali. Tafsiri yetu ya kisheria kama nilivyosema ni kwamba usikilizwaji wa awali hauwezi kufanyika. Tafsiri yetu hiyo, ambaye atatukosoa atatukosoa namna ambavyo yeye anavyotafsiri sheria, na uzuri kama ndivyo kusema mahoja zetu tulizozitoa na za wenzetu zinafanyiwa uamuzi tarehe 6. Kwa tukatoa hoja ya kwanza kwamba usikilizwaji wa awali hauwezi kufanywa kwa nature yake, yani kwa kabila lake, ukasikilizwa kwa njia ya remote proceedings. Kwa sababu tukasema kwa mfano saini ya Lissu kwenye hoja zinazokubaliwa na ambazo hazikubaliwi mtaipata wapi? Lakini pili, ni nani na kwa namna gani alibadilisha amri ya make kama kungekuwa kuna amri ya kesi kusikilizwa kwa njia mbadala, kwa maana ya remote proceedings, tulitarajia wakili yoyote anayejitambua anafahamu kwamba amri kama haijasemwa kimahususi inakwenda kama mazoea yalivyo na maelekezo ya kawaida ya sheria. Sasa mahakama mbele ya Mheshimiwa Muhini tarehe 10 ilisema kesi itakuja kusikilizwa awali tarehe 24 mwezi wa 4. Ghafla saa 3 usiku, saa 2 ya tarehe 23 tunatuma message kwamba kesi hizo kwa tukatoa hoja, nani alibadilisha na alikana nani? Hata kama kweli chini ya kifungu cha 4 cha kanuni hii, sheria hii, kanuni hizi za uendeshaji wa remote proceedings ambao almaarufu sasa hivi wote tunasema mtandao, tutumie jina hilo hilo, ila sio tafsiri rasmi. Kama nilivyosema, tafsiri rasmi ya kisheria inaitwa remote proceedings and electronic recording. Sawa, usikilizwaji wa mbali. Kifungu cha 4 kinasema mahakama inaweza aidha kwa kuombwa na upande wowote au kwa mamlaka yake yenyewe kuamuru kwamba shauri lisikilizwe kwa njia ya mtandao. Fair enough. Hoja yetu ya msingi ambayo tumeitoa, ambayo tunataka tuifafanue kwa wananchi wote wakiwemo mawakili wenzetu wanatusikiliza mpaka watoto wa vyuo huko, ni kwamba hata kama kifungu kipo kimya, lakini Kifungu chochote ambacho kinaipa mamlaka mahakama au taasisi nyingine ya kutenda jambo fulani, kwenye kifungu hicho lazima isomwe haki ya kusikilizwa. Na ndio maana tukasema hata Mungu mwenyewe aliwaita Adam na Hawa, ingawa yeye ni omnipotent, hakusema tu kwamba mimi ni Mungu nimewaumba na wapa adhabu. No, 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 no. Aliwaita ili angalau kuchakata ile ule nini uamuzi wake. Sawa? Na sisi hoja yetu ni kwamba pamoja na kwamba kifungu cha 4 cha hii kanuni ambayo inaitwa Judicature and Applications of Laws katika mabano Remote Proceedings and Electronic Recording, kwa tafsiri sio rasmi, kanuni za kuendesha mashauri kwa njia ya mtandao niseme, ambao ni chapisho la serikali Government Notice namba 37 la mwaka 2021, pamoja kwamba vinaipa mamlaka mahakama ya kutoa maamuzi ya kusikiliza kesi kwa njia mbadala, lakini unapaswa kuwashirikisha wadau, uambie na sababu. Kwa nini? Kwa sababu haki sio tu itendeke, lazima pia ionekane imetendeka. Mahakama inaposhirikisha watu, kama ambavyo kwenye familia mnapofanya uamuzi, wewe unaweza kuwa umeshaamua, lakini unawashirikisha wenzako, unawapa comfort kwamba kuna utendaji haki. Sasa mahakama imefanya ilivyofanya. Wenzetu wanasisitiza kwamba mahakama ilikuwa ina mamlaka yake. Sisi swali letu ni kwamba fair enough, lakini nini hasa kilichopelekea? Sasa mmemsikia Waziri Bashungwa, mwenzangu Jebra atakuja ametoa siri sasa. Waziri Bashungwa ametoa siri kwamba na uzuri ni kwamba ametaja, na hii tutakuja kuzungumzia ukosefu wa busara wa viongozi wetu. Unapokuwa waziri wa mambo ya ndani, unapaswa ujionye sana kabla hujaongea vitu ambavyo kisheria tunasema ni sub judice au ambavyo vinaenda kugusa kesi. Sasa sisi mahakamani tumebishana iwapo ilikuwa ni halali kwa mahakama kuamuru kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao, na uamuzi wake unakuja mbele ya Mheshimiwa Mwinyi tarehe 6. Waziri anaenda kuongea na maaskari, si maaskari magereza, anasema kwamba mahakama tena ni utafikiri yeye waziri wa mambo ya ndani ni msemaji wa mahakama. Anasema kwamba tunapopata taarifa kama vile CHADEMA sio wamefanya maandamano na nini, mahakama inaweza kuamua kusikiliza kwa njia ya mtandao kwa sababu mbali mbali mbali. Sasa hiyo ni kuvunja msingi wa sub judice, kwa sababu swala hili linasubiri uamuzi tarehe 6, iwapo ni sahihi au la kwa mahakama kuamuru kesi isikilizwe kwa njia ya mtandao. Wakati tarehe 10 imeahirishwa, kulikuwa hakuna hiyo amri ya namna hiyo. Sasa ilibadilishwa lini? Na je, ilikuwa ni sahihi? Na tukasema katika kanuni ya 10 ya kanuni hizo, kanuni nini, tangazo la serikali namba 37 ya mwaka 2021, kuna masharti kwamba kabla ya usikilizwaji lazima pande zote zipewe notice ya siku 7. Sasa sisi tukatoa hoja kwamba mteja hajapewa notice ya siku 7, mawakili tumetuma message jana yake saa 3. Yaani tukajiongeza tu. Kwa tukasema sio sahihi na mahakama ijitazame upya kama ilifanya sahihi. Tunasubiri uamuzi mbele ya Mheshimiwa Mwinyi kwenye kesi ya kuchapisha habari za uongo tarehe 6. Waziri amekwenda, kwa Kiingereza tunasema he let the cat out of the bag. Hivi mnamweka kwenye nafasi gani hakimu Muhini ambaye anakwenda kutoa uamuzi kwenye swala hilo tarehe 6? Unampa majibu ya mtihani kwamba aende akaseme kwamba hata waziri ameshasema kwamba kwa sababu za kiusalama tumesikia kwamba CHADEMA walitaka kufanya maandamano na vurugu. That's the bottom line. Ndio maana tunasema viongozi wetu wawe na busara. Ukiwa waziri, wewe ni mtu mzito kabisa. Na Mheshimiwa Bashungwa, kwa heshima zote na taadhima, nafahamu yeye anafahamu madhila ya mchakato wa kisheria. Je, angekuwa ndugu yake au mwanafamilia wake anachakatwa kisheria, angetoa matamko katika namna alivyotolea? Naishia hapo, ananielewa namuelewa. It's not personal, tunatetea maslahi ya mteja wetu, lakini unapotoa tamko ukumbuke kwamba linafanya kazi mbele, lakini pia inawezekana kuna mambo yalitokea nyuma ambayo hayakuwa hivyo kama unavyosema. Hivi kweli wewe una ndugu yako anapigania haki yake mahakamani, kwamba ndugu zako wakatazwe kwa sababu tu wakatazwe kwenda kumpata comfort, kumkumbatia, don't worry, mambo yataisha. Kwa sababu mahakama imekaa yenyewe ikaamua kwamba shauri isikilizwe kwa mtandao. Kweli ndicho ambacho anatuambia waziri wetu huyo wa mambo ya ndani. Tunamwalika a reflect upya, lakini Kisheria la muhimu kuliko lote ni kwamba amemweka hakimu Muhini katika a very difficult position. Kwa maana kwamba hivi sisi mawakili wa Lissu na Lissu mwenyewe tutajisikiaje akienda akaamua kwamba mahakama ilifanya sahihi kabisa? Kwa nini tusijisikie kwamba kuna mawasiliano yasiyo rasmi kati ya mahakama na jeshi la polisi? Na sio maneno yetu, hatukuwahi kusema sisi haya. Lakini yeye mwenyewe amesema inawezekana polisi wakapata taarifa za kiintelijensia, alafu ndio mahakama ikafanya uamuzi huo. Sasa tunajiuliza, alikuwa anataka kutupa ujumbe gani kisheria sisi mawakili wa Lissu chini ya kanuni hizi, kwamba kwenye kesi iliyoko mbele ya Mheshimiwa Mwinyi ambayo inakuja tarehe 6, kwamba kulikuwa polisi waliipeleka mahakamani taarifa za kiintelijensia bila sisi kushirikishwa na mteja wetu, au anataka kutuambia nini? Tunamuomba a reflect na yeye na wenzake wote mara moja wasitoe kauli yoyote ambayo inaweza kutafsiriwa kama tunavyotafsiri sisi kwamba inakwenda kuingilia utendaji huru wa mahakama, kwa sababu kama nilivyosema, mnaiweka mahakama yetu katika nafasi ngumu kabisa. Mheshimiwa Mwinyi sasa ataamua nini? Maki akiamua vinginevyo sisi tutaona kama ni mwendelezo wa yale aliyosema Waziri Bashungwa. Unaona? Pengine alikuwa anataka kusema kwamba ajirekebishe kwamba aliteleza kibinadamu, na tulimwambia kwenye hoja zetu kwamba bana, kujirekebisha ndio ukubwa wenyewe. Sasa unamfanya awe na uoga kwamba pengine nikiamua hivi nitamuudhi, labda nitaenda kinyume na viongozi wa serikali, sio mabosi wake, lakini tunaishi Tanzania. Akiamua vinginevyo kama busara zake za kisheria zilivyomuongoza kwamba ilikuwa ni sahihi mahakama kuoda ilivyooda usikilizaji wa nini kubadilisha mfumo, tutaona sisi kwamba ni mambo ya Waziri Bashungwa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa viongozi ambao tutaendelea kuwazungumzia baadaye kwamba hebu wachunge ndimi zao. Wachunge ndimi zao. Madaraka ni mazuri, yes, lakini sheria ni nzuri zaidi. Na wanawashauri wengi tu wa kisheria, kwa nini hawawatumii? Kwa tunarudi kwenye hoja. Kwa mbele ya Mheshimiwa Mwinyi, hoja ya kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba mahakama ilimshirikisha nani mpaka pamoja, narudia tena, pamoja na kwamba ina mamlaka hayo, yes. Lakini kupewa mamlaka ni jambo moja, kuyatumia kwa mjibu wa sheria ni ishu nyingine. Ndio ilikuwa hoja yetu. Tunasubiri mahakama tarehe 6 itatujibu nini. Ila pia tukatoa hoja kwamba kama ambavyo sasa inafahamika na dunia nzima, mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai amegoma kushiriki katika uendeshaji wa kesi kwa remote proceedings, kwa njia ya mtandao, niite kama neno sio rasmi. Kwa nini? Kwa sababu analalamika kwamba pamoja na mambo mengine hajapewa nafasi ya kutosha ya kuhusiana na mawakili wake. Mawakili wenzangu wote hapa ni mashahidi, toka ahamishwe kutoka gereza la Keko kwenda gereza la Ukonga, mimi binafsi nikiwa na wakili Jebra Kambole, nikiwa na wakili kiongozi wa jopo letu Dr. Rugemeleza Nshala, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2025 nilifika katika gereza la Ukonga. Mimi binafsi nilifika saa 5 kamili, wenzangu walifika kama 5:30 saa 6. Tumekaa pale, tumewekwa sio waiting area, kwenye magari yetu. Mvua imenyesha, tukajifungia kwenye magari. Baada ya masaa kama mawili matatu wakanifuata Kibatala, mafandi kama matatu. Kibatala ndo nani? Ndo mimi. Kuna jambo la kwenda kukwambia. Kufika kule ndo naambiwa kwamba sasa ninakwenda kuonana na Tundu Lissu. Kwa hata nafasi ya kuambia wenzangu kwamba jamani, mimi peke yangu ndo nimepewa nafasi, sikuwa nayo. Nikafika kule kwa kwenda kuongea na Tundu Lissu huko ndani, akaletwa, amesindikizwa na askari magereza. Mimi yani tuko sehemu kama hii, yani kama hapa kuna kameza kama hivi, na huko kuna kama kimeza, and then kuna nafasi kama hivi. Hapa juu kuna partition ya kioo, kuna simu kwa namna hiyo. Kwa hiyo hata kusalimiana, mimi na Lissu tumesalimiana, ameweka mkono wake kwenye kioo huku na mimi nimeweka hivi hivi, yani ile kwamba kushow love na thank you for coming. You can feel Samande kama unaweza ukahisi ni namna gani kama mwanadamu. Yes, wewe ni wakili, ni professional, right? Lakini yani unaonana na mteja wako Tundu Lissu, yani mnasalimiana hivi kwenye kioo, mnawekeana hivi kwamba we are strong.
Magereza, maaskari magereza wamekaa hapo, anamlinda Lissu hapo kwenye mpira inaitwa kuna ni unaye man to man. Mimi niko huku na askari magereza. Yaani kama njia mbadala sasa, maana lazima tuwe creative. Maisha ni maisha, mazingira tulionayo ndio hayo. Kwa ilibidi tuanze kuzungumza Kiingereza. Yaani nawasiliana na mteja wangu, nalazimika kuwasiliana na mteja wangu kwa Kiingereza kwa sababu nimenyimwa haki ya kuwasiliana naye kwa faragha. Hatuna ugomvi na askari magereza, lakini huwezi kukataa kwamba bosi wao ndio huyo Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani, anasimamia polisi waliomkamata Lissu Mbinga na kumsafisha usiku siku bila kumpa nafasi ya kuonana na wakili wake. Huyo waziri anayesimamia ndio huyo huyo ambaye mwisho wa siku anasimamia na magereza. Kwa pamoja na kwamba hatuna ugomvi na magereza, lakini waliotunga kanuni kwamba wakili anapowasiliana na mteja wake awe within eyesight, wao anaona ila simpe labda nini au nini, lakini out of earshot, yani kwamba aone lakini asisikilize. Na kanuni hiyo sio kanuni ambayo sisi tumeibuni kichwani kwetu. Azimio la Umoja General Assembly, Baraza Kuu ya General Assembly. Sisi Tanzania tunashiriki kwenye mabaraza ya Umoja wa Mataifa. Na mwaka tarehe 8 Januari 2016 waziri wa mambo ya nje aje abishe, au waziri wa Tanzania, balozi wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa kipindi hicho aje abishe kushiriki. Sisi tulishiriki kikao cha Umoja wa Mataifa, General Assembly ya Umoja wa Mataifa iliyofanyika tarehe 8 Januari 2016. Yalipitishwa maazimio maarufu kabisa yanaitwa the Nelson Mandela Rules. Yaani mnaweza mkaelewa Nelson Mandela hana haja ya kutambulishwa. Yaani zilitungwa kanuni ambazo zikabatizwa jina la huyu mtu ambaye aliteseka magereza chini ya utawala wa makaburu, alinyimwa haki zote ambazo zinafahamika kisheria na kimantiki. Mpaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, yani kama lilikuwa linajisuta hivi kwamba pengine haya yalitokea kwa sababu hatukuwa na kanuni mahususi zinazofunga mikono dunia nzima. Kwa kwenye nafikiri mnafahamu vyombo vile vya Umoja wa Mataifa. General Assembly ni kwamba mataifa yote. Alafu kuna UNSC Security Council ambayo ile watu wachache wale Russia nini. Lakini yani General Assembly ni jumuiko la nchi zote zinakubaliana, jamani, misingi ya kawaida ya kutreat mahabusu na wafungwa ni hii hapa. Kwa Nelson Mandela Rules kama nilivyosema, ambazo zilipitishwa na baraza la nini General Assembly katika azimio namba 61. Azimio namba 61 linasema kwamba wafungwa wote waliohukumiwa na ambao hawajafunguliwa, na tunatoa kwa sababu imeandikwa kwa Kiingereza, kama nilivyosema tunataka tuongee na mwananchi wa kawaida asipotoshwe. Inasema wafungwa wote watapewa nafasi ya kufanya mawasiliano ya kisheria na mawakili na au washauri wao wa kisheria, na ikasema kabisa hapa kwamba bila kuchelewa. Narudia tena, tumewekwa masaa 2 mpaka 3. Yaani hata kibinadamu tu, nyinyi tungeweka hapa masaa 2 mpaka 3, wengine simngeanza kuondoka hapa. Tumetangaza press saa 5. Hivi tungeanza saa 8, mngekuwa wote hapa. Kwa sababu ni akili tu ya kawaida kwamba mtu labda amepangia muda wake, pengine niende magereza baada hapo na kesi kwa jaji fulani saa 9 labda au saa 8. Unamweka wakili masaa 3 without delay. Kwa ametu delay pale masaa karibia 3. Alafu mtu anasema waziri anakwenda anaenda kusifia vitu kama hivyo. Tulitegemea aseme there is room for improvement. Lakini ameenda kuendorse. Hivi anategemea wale magereza walivyomsikia waziri. Sisi tukienda, mimi nitakwenda Jumatatu. Nitakwenda Jumatatu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2025, nitakwenda kutest baada ya kauli ya Bashungwa uongozi wa magereza una behave vipi. Lakini kwa akili ya kawaida ni kama mtu ametoa order tu kwamba hawa watu wafanye wanavyotaka, waziri hata ameshatoa kauli. Lakini pia inasema bila interception, yani bila kuingiliwa. Unapofanya mimi niongee na mteja wangu kwa simu, unapofanya niongee na mteja wangu kwa simu, mimi najua nani anarekodi na anapeleka wapi, lakini pia without censorship, kwamba unaongea naye pale dakika 15. Hiyo ni censorship. Majadiliano yetu kama inahitaji 1 hour, lakini pia in full confidentiality. In full confidentiality. Na wanasema kabisa Kwa Kiingereza, consultations may be within sight but not within the hearing of prison staff. Kwa Kiswahili, kama nilivyosema hapo awali kwamba magereza maaskari wana haki ya kushuhudia kinachotendeka, which is very fair, ili usimpe vitu vilivyokatazwa, lakini watoke huko wasisikilize, kwa sababu wao hawajui wewe na mteja wako mnataka kuongea nini. Lakini kama nilivyosema, Lissu amesimamiwa hivi na simu yake, mimi niko huku magereza, wako huku wanaongea tu mambo mengine. Kama nilivyosema, ikabidi tu wabunifu tuongee kwa Kiingereza. Sasa mambo haya Watanzania wafahamu kwamba kama mnamshtaki Lissu na mna ushahidi wa hayo mnayoyasema, uoga wenu ni wa nini? Mpeni full access, aongee na mawakili wake, aje kufanya kesi mahakamani. Sasa Lissu amegoma kushiriki tarehe 24 pamoja na mambo mengine kwa sababu kama hizo. Tarehe 22 mimi nilinyimwa access, na hii ni hoja, sio kama nawasimulia, nasema ilikuwa ndio hoja yetu mahakamani ambayo inakwenda kutolewa uamuzi tarehe 6, lakini tayari watu wameshaanza kuzungumzia kwamba everything was proper kwa sababu kesi inasikilizwa remote. Fair enough. Hivi kwa sababu kesi inasikilizwa kwa njia ya mtandao ndio wakili anyimwe nafasi ya kuongea na mteja wake? Sasa hata huko kwenye njia ya mtandao atashiriki vipi? Waziri Bashungwa na mwanasheria mkuu wa serikali Bwana Johari, atashiriki vipi? Wewe ni umejinafasi bungeni, na ni mitego kwamba tukujibu utupeleke kwenye kamati ya maadili ya mawakili kwamba tumevunja maadili, au tuitwe bungeni kwamba sisi tumekiuka nini? No, njoo uongee huku barabarani au njoo mahakamani. Mimi sijawahi kukuona Waziri Mkuu Johari ukiwa mahakamani. Kwa yoyote uliohadithiwa, umehadithiwa na watu ni hearsay. Wewe ni mwanasheria, umeendesha kesi ngapi? Mimi sijui. Mimi najua umeteuliwa kutoka bandarini, lakini kama sisi ambao tunaendesha kesi tunajua, unapaswa jambo kabla hujaliongelea uli experience mwenyewe. Ndio maana mimi binafsi kabla sijamfungua mdomo wangu kuzungumzia mazingira ya Tundu Lissu nilienda Ukonga mwenyewe, ili ninapoongea na nyie, yeyote akiniita nitasema yes, nilikwenda pale nikakaa masaa mawili. Sasa mwanasheria mkuu wa serikali Johari aliingia mahakamani hata siku moja hata hizo hoja ambazo zimetolewa. Nimesikia anasema kuna watu wanapotosha. Yeye amejuaje kwamba kuna watu wanapotosha? Alikuja mahakamani akasikia hoja kweli? Lakini cha msingi kitu chote ni kwamba yeye na Waziri Bashungwa wametoa kauli ambazo zinaathiri moja kwa moja, yani ni kama zinajibu hoja zetu tulizotoa mahakamani ambazo zinapaswa kutolewa uamuzi mbele ya Mheshimiwa Muini tarehe 6. Sasa nini kimebakia hapo? Nini kimebakia? Alafu anasema kuna mwingine nimesema mbele sio ya nani nani, kuna waziri mwingine nimesikia juzi anasema mbele ya utawala sio wa nani nani, nini utawala wa sheria umekuwa improved. Huu ndio utawala wa sheria umekuwa improved. Wakili anawekwa Ukonga masaa mawili, anakwenda kuongea na mteja wake kwenye kioo, anasalimiana hivi kweli? Ndio hiyo improvement ambayo walikuwa wanaizungumzia mbele ya utawala sio wa mtu gani, kwamba vitu vimekuwa improved. Tukatoa hoja nyingine mbele ya Mheshimiwa Muini ambayo inakuja kuamuliwa pia tarehe 6 kwamba wote tunafahamu misa kubwa kabisa kwenye kalenda ya Kikristo, Ijumaa Kuu, Jumapili ya Pasaka na Jumatatu ya Pasaka, vimemkuta Tundu Lissu akiwa gereza la Ukonga. Mimi narudia tena, nimeongea naye ana kwa ana, ameniarifu na sina sababu yoyote ya kutomwamini kwamba alinyimwa ruhusa ya kwenda kushiriki misa ya Ijumaa Kuu. Wenzake wamekwenda, yeye amekataliwa. Hebu imagine. Halafu waziri na mwanasheria mkuu wa serikali wanakwenda kuongea namna walivyoongea. Mteja wetu amenyimwa haki ya kushiriki ibada ya Ijumaa Kuu. Yaani mnaweza mkaenda hata na mabunduki yenu mkasema kanisa lile pale ingia, wewe mshtakiwa uhaini ni hatari, tunakushikia bunduki, sali ukimaliza twende. Yaani hata hiyo amenyimwa. Tulitoa hoja mbele ya Mheshimiwa Muini, inaamuliwa tarehe 20 tarehe 6, lakini watu barabarani wanaongea. Jumapili ya Pasaka ametumwa baba paroko wa jimbo wa parokia ya Ukonga, anaitwa nani samani? Anaitwa Joseph Mwiyunge, ni paroko wa parokia ya Ukonga. Amekwenda gereza la Ukonga kwa ajili ya kwenda kumpa huduma Tundu Lissu. Bila shaka kwa kufahamu hii ni siku ya muhimu sana ya Tundu Lissu kibinafsi, sio tu kwamba kama sehemu ya waumini wa Kikristo, lakini ana mambo yake ya kibinafsi ambayo ni personal milestone, personal religious milestone, ni mambo ya kihistoria ya uhusiano wake yeye na Mungu. Pasaka, yani aliomba, alikuwa anahitaji kipekee kabisa kwenda kushiriki siku hiyo, amenyimwa. Imagine mtu anakunyima Ruhusa ya kwenda kushiriki misa ya Pasaka. Mwanasheria mkuu wa serikali Johari, Waziri Bashungwa na watu wengine tunaosikia mnangoko barabarani. Hivi kweli ndio hivi haya mambo ndio mnayoyasifia haya, na mnasema watu wanapotosha? Ndio haya mambo mnayosifia na kuya justify kumnyima Tundu Lissu nafasi ya kwenda kuhubiri misa ya nini, kushiriki misa ya Pasaka. Paroko ameacha kazi zake, amekwenda kutaka kumsalisha, kaambiwa anybody else be free, ila huyu masharti maalum. Ikapita Jumapili, Jumatatu ya Pasaka akaomba Ukonga kuna chapel pale, kuna kanisa, kwamba naomba kwenda kushiriki Jumatatu ya Pasaka, wamemnyima. Haya ndio malalamiko ambayo yamepelekea Tundu Lissu akatae kushiriki njia ya mtandao. Sio kwamba anaogopa kesi. Tumeendesha kesi nyingi za Tundu Lissu, tumeendesha kesi mpaka saa 4 usiku, wote mnafahamu. Lakini hebu imagine huyu mtu kama unamshtaki na wewe una ushahidi, Kwa nini unamtreat namna hiyo? Hoja tumetoa sisi mbele ya Mheshimiwa Muhini, hoja hizo zinakuja kutolewa uamuzi tarehe 6, lakini watu barabarani kama nilivyosema wanaongea mambo walioongea. Kama sio kuipa pressure mahakama ni nini? Kama sio kutufanyia ujeuri sisi kwamba nyie hoja zenu hazina maana yoyote au pengine hazitaamuliwa in your favor, ni nini? Yaani tutafsiri nini? Lakini cha msingi ni kwamba hiyo ni hoja ambayo tumeitoa. Tukaomba aitwe RPO, Regional Prison Officer, nini, mkuu wa magereza wa mkoa wa Dar es Salaam aje ajibu kwa nini mawakili wananyimwa access na kwa nini mteja wetu ananyimwa haki mpaka kushiriki ibada. Na tukaomba kiongozi wa gereza la Ukonga aje atufafanulie mbele ya mahakama, kwa sababu ni mahakama iliyo sign order ya kumpeleka Tundu Lissu gerezani. Hoja yetu ni kwamba kwa kuwa mahakama ndio imempeleka kule, mahakama inafuatilia maslahi yake ya kisheria na ya kibinadamu. Sasa badala kutusikiza sisi, tunaweza tukawa ni waongo waongo, waje hao watu waseme kwamba tumemnyima haki ya kwenda kanisani kwa sababu moja, au hao waongo kanisani hata kesho anaweza kwenda, au mawakili hatujaweka masaa matatu, Kibatala muongo, mbona amefika ndani ya dakika 5 ameingia tu. Waje waseme tumeomba hilo ombi litaamuliwa tarehe 6 mwezi wa 5. Tayari barabarani watu wanaongea, kwa sababu hoja ni ile ile kwamba kwa nini mnaendesha kesi kwa njia ya mtandao badala ya kumleta huyu mtu mahakamani kama ilivyofanyika katika makesi mengi. Tumeendesha makesi ya watu wengi tu, Freeman Mbowe, Askofu Gwajima, watu wanajaa pale waumini, mahakama yote ya Kisutu, lakini wako very orderly. Mahakama Kuu kule tumeendesha makesi kibao. Hata kesi ya uhaini ya kina Zakaria Hans Poppe na wenzake hivi iliendeshwa kwa njia ya mtandao. Au hata kama kipindi hicho teknolojia ilikuwa haijaendelea, watu walizuiwa kuingia mahakamani kwa kisingizio kwamba wata disrupt court proceedings. Si ni swala tu la kujiorganize. Na mara zote tumekuwa tunaendesha hizo kesi, wanaitwa mawakili. Tunaendesha kesi ya Boniface Jacob na Malisa pale, mahakama inajaa yote, tunaingia mahakama wazi na tarehe 5 inakuja. Lakini mawakili tunaenda briefing kwanza, jamani, nyie ndio mnaweza control watu wenu. Hebu jitahidini wa behave kwa sababu tuna kesi nyingine. Na hakujawahi, nyie waandishi wa habari wako kati yenu hapa ambao wanahudhuria hizo kesi, hajawahi mtu hata mmoja kuwahi kudisrupt court proceedings. Lakini nirudi kwenye hoja kwamba tunasubiri swala la Lissu kunyimwa haki zake hata za kuabudu litolewe uamuzi. Ndugu zake ni kama wanapewa haki kama kwa kibirika hivi. Tukatoa hoja sasa, sawa, mnamshtaki mtu achakatwe kimahakama, lakini kwa nini sasa hata ndugu anazuiwa kwenda kumuona? Kwa sababu hata huyo wakili huyo ambaye anafanya shughuli, kwa mfano Lissu anapaswa kuongea na ndugu zake hata wajue mawakili wanalipwaje. Sasa unapomzuia access ndugu kwenda kuongea naye, maana ni kwamba mwisho wa siku unaathiri haki zake za kikatiba, kwa sababu ina implication hata kwenye haki yake ya kuwakilishwa na wakili. Sasa akigomea kushiriki proceedings anakuwa amekosea nini? Na tukatoa hoja mbele ya mahakama kwamba kwa mjibu wa kifungu cha 186 kifungu kidogo cha kwanza, shauri la jinai linapaswa kuendeshwa kwenye mahakama ya wazi isipokuwa kunapokuwa na sababu maalumu za kisheria na za kimantiki, lakini sababu hizo lazima ziwe communicated kwa watu kama tulivyosema. Hilo nalo linahitaji uamuzi bila kuwachosha. Kama nilivyosema tena, kifungu cha 192 cha CPA cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai tulisema hauwezekani ukafanya usikilizaji wa awali remote, kwa sababu kuna mambo ambayo yanahitaji mshtakiwa kuwepo mahakamani. Hayo yote yanahitaji majibu. Mwanasheria mkuu wa serikali bungeni Bwana Johari Na Waziri Bashungwa wanakwenda kutoa majibu yao wao. Na Waziri Bashungwa tunaweza tukamsamehe, sidhani kama ni mwanasheria, najua tu amesoma vitu vyake vingine huko ambavyo tunaviheshimu, ila sio sheria. Lakini mwanasheria mkuu wa serikali Johari, kweli hafahamu au hajawahi kushauriwa maana ya sub judice, kwamba unapaswa ujionye. Mwanasheria mkuu wa serikali kwa mjibu wa sheria inaitwa hivi. Kuna sheria mahususi ya ofisi yake, The Office of the Attorney General, katika mabano Discharge of Duties Act sura ya 268 kama ilivyo marekebisho ya 2019, sheria ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Yeye ndio wakili namba moja. Yaani sisi wote hapa, yeye ndio wakili wetu namba moja. Akija kwenye shauri kama kuna kiti kimoja, sisi wote tunasimama tunamwachia kiti. Sasa hiyo lazima iwe reflected kwenye hata maneno yake na matendo yake, tuone kweli tuna kiongozi. Hajui kweli kwamba shauri likiwa swala lolote ambalo linasubiri uamuzi, tena kwenye kesi sensitive kama ya Lissu, unakwenda kulizungumzia bungeni. Ndio maana nikasema ni kama kuinvite watu wazungumze, halafu muanzishie mambo kwamba tuwapeleke advocacy committee, wamevunja maadili au wamevunja su kanuni gani za bunge, wameenda kusema no. Lakini mwisho wa siku kwa niaba ya mteja wetu tunafeel kwamba ni lazima kuweka rekodi sawa, ili watu kama nilivyosema, tumesoma mistari ya Biblia, wasipotoshwe. Lakini pia kuwahimiza wale kama Biblia ilivyosema, msiseme uongo, na kama basi mnataka na kama basi kuna kitu mnataka kukizungumzia, kukitolea ufafanuzi, have personal knowledge as a lawyer. Have personal knowledge as a lawyer. Lakini pia hoja nyingine tuliyoizungumzia na ambayo inasubiri uamuzi ni haki ya watu kushiriki ile kesi. Wote mmeshuhudia, hata mawakili. Mawakili wale wa Lissu wana mawakili karibia 28 30. Yaani 33. Yaani kitendo tu cha kwamba nyie mnamshtaki mtu kwa uhaini na sio makosa, alafu mawakili 33 wanaacha shughuli zao wanakuja mahakamani. Kama ningekuwa ndo mimi ningepata ujumbe wa kisheria kwamba something is not right somewhere. Haiwezekani mawakili 33 wawe hawana akili. Maana ni kwamba wamesoma hati ya mashtaka, wamesoma mazingira, wakaona hapana, hata na mimi lazima niende nikatoe mchango wangu. Kwa hata wananchi waone hivi maana yake ni nini watu 30 na mawakili 33 wanapojitokeza. Kwa lakini pia tumetoa hoja kwamba mawakili kama nilivyosema wamesumbuliwa, wameingia kwa tabu. Labda sisi ambao tunafahamika kidogo mtu anaona aibu, Lakini kuna wengine wamesumbuliwa na wengine in fact kama kusingekuwa na mambo yalivyokuwa pale, mapolisi wanakuwa kama wafalme wa mahakama. Yaani pale mahakama ile mahakama ya Kisutu inalindwa na watu wa Suma, JKT, very competent people wana mabunduki. Lakini bado mapolisi wameenda wakaweka ufalme pale. Yaani sijui kama nyie mlienda mahakamani tarehe 10 na tarehe 24. Yaani unaingia ni kama kwa hisani ya mapolisi. Sasa tukatoa hoja hivi, kile ni kituo cha polisi? Watu wana haki ya kuja kushiriki kwenye kesi ya Lissu kwa mujibu wa kifungu cha 180 kidogo cha kwanza. Ndiyo hoja yetu. Itajibiwa tarehe 6. Maana tusije tukaonekana kama labda tunasisitiza. Maana mnapotosha, hatujapotosha. Sisi tumetoa hoja mahakamani. Tunasubiri uamuzi. Wewe mwanasheria mkuu wa serikali ukienda kutoa majibu bungeni, kama tulivyosema, unamweka Mheshimiwa Muini na mahakama ya Kisutu kwa jumla na mahakama nyingine kwenye wakati mgumu kwenye swala hilo specific la watu kuruhusiwa kuingia mahakamani. John Heche amekamatwa daraja la Selander. Yaani hivi kweli unaweza kujustify vipi kumkamata mtu ambaye anakwenda mahakamani hajabeba hata chupa ya maji, ana rely kwenye haki yake ya kikatiba ya kushiriki kwenye kesi? Haya, wamekwenda kuzingira nyumba ya mteja wetu Antipas Tundu Lissu Mughwai. Yaani mawakili tunakwenda kwenye vita nzito ya kupigania haki za mteja wetu kama nilivyosema. Unaamka asubuhi, badala unaanza kushughulikia swala la mteja nyumba yake imezingirwa. Kwa nini tusitafsiri kwamba ni kututoa kwenye mstari? Lakini kwa akili ya kawaida, kama kuna tatizo lolote la kisheria, mtoeni Lissu gerezani, nendeni nyumbani kwa kama mtaka kusearch. Alafu kuna mtu anasema ni ulinzi wa kawaida. Give me a break. I mean, kwa sababu kuna kuongea, unapoongea ukumbuke pia kuna watu wenye akili timamu wanakupima kwenye prism ya common sense. Sio lazima waje waandamane waseme muongo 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 au kuna intellectual deficiency kwenye mambo uliyosema. Sio lazima wafike huko kwa sababu wanaogopa kukamatwa, lakini hata kwenye nyumbani kwao wanapokaa wanaweza wakasema hayo maneno kwamba muongeaji Kuna intellectual deficiency somewhere. Sasa kwa nini tufike huko? Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mambo yote hayo ndiyo tuliyotoa hoja mbele ya Mheshimiwa Mwinyi, inakuja tarehe 6. Wananchi waelewe kwamba kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu sisi tunataka haki hizo ziamuriwe mahakamani, na tunategemea na tuna demand wale wote ambao wamekuwa wanaongea huko barabarani, basi sasa hebu waiache mahakama ifanye kazi yake. Lakini kwa sababu tayari kuna maji yameshamwagika, tunawapa taarifa Mheshimiwa Bashungwa, Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wengine ambao I don't want to glorify them by mentioning their names here. Wapo kadhaa. Kuna mwingine nimemsikia anasema hivi, ukitaka kukinukisha na wewe utanuka. Mimi sijui huyo mtu ni nani, nimemuona tu huko barabarani. No, mimi simjui ni nani, wala sitaki kumjua. Lakini nimemsikia. Yaani sina kazi na majukumu mengi, sina kazi ya kumjua kila mtu wa barabarani, ila nimemuona na nimemsikia akisema ukisema unakinukisha uwe tayari kunuka. Hayo aliyoyasema yapo katika hati ya mashtaka kwenye shtaka la ugaidi. Naomba nichukue sekunde moja, yaani kuonyesha jinsi ambavyo mahakama inavyo, yani watu wanavyoingilia, yani maneno hayo hayo ndio hayo maneno ambayo inasadikika Tundu Lissu ameyasema kwamba amesema mambo maki ni subject to determination by the court, iwapo hayo maneno kweli aliyasema na iwapo hayo maneno kweli yana involve nini uhaini. Halafu kuna mtu tu anaibuka ili advised, kwa sababu katika shtaka la uhaini linasema hivi, yani inasadikika kwamba Lissu alisema maneno yafuatayo na ya koti kwa Kiswahili kama yalivyosema. Walisema msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hiyo ndiyo namna ya kupata mabadiliko. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha sana sana huu uchaguzi, tunaenda kuvuruga kweli kweli, tunakwenda kukinukisha vibaya sana. Hayo ndo maneno yaliyopo kwenye hati ya mashtaka kwenye kesi ya jinai namba 8607. Yaani iwapo Lissu kweli alitamka maneno hayo na iwapo maneno hayo kweli ni uhaini, ni subject of, yani ndio maswala yaliyopo mahakamani kwenye kesi hiyo. Anaibuka mtu wa barabarani anakwenda kuzungumza maneno ambayo kama yanajibu hoja kwenye hati ya mashtaka. Kama sio kuingilia mahakama ni nini? Kama sio kukosa busara za kisheria. Busara nyingine sio kazi yetu. Kila mtu Mungu amempa kipande chake. Sisi tunasema busara za kisheria. Kama sio kukosa busara za kisheria ni nini? Kama sio arrogance ni nini? Alafu pia mkumbuke mahakama ambayo mnajinafasi kwamba mnaipenda sana mpaka mnaipeleka mapolisi kuzuia watu pale. Hivi kweli ina appreciate hata kama yake inawezekana labda aliyepo sasa hivi hana shida. Kesi ipo kwa hakimu ambaye tumewataja, inawezekana hawana shida. Akija mwingine, maki huyu anaweza akahamishwa akapandishwa cheo, maki tumesha kuonyesha kesi ya Mbowe, nafikiri mtu akapandishwa cheo kuwa jaji. Kwa akaja mwingine. Sasa suppose anaondoka huyu. Huyu anaweza kaa yuko fine, hatuna ugomvi naye. Akija mwingine akaona kuna kereketo, mnamweka kwenye mazingira gani? Kwanza ni busara gani tunasema ya kisheria ambayo inakwambia wewe uende kuzungumza hayo maneno? Yaani maneno ambayo ni subject of determination in a court of law. Wewe unakwenda tena kuyazungumzia. Why? Because unaendesha kwenye Land Cruiser moja au mawili au matatu. I mean, kisheria hatudhani kama ni sawa. Kwa tunasisitiza tabia hii ikome mara moja, lakini hatutaishia hapo. Tutachukua hatua za kisheria subject, kwa sababu mteja wetu hajapata nafasi ya ufasaha ya kujadili haya maswala. Kama nilivyosema, Jumatatu nitakwenda Ukonga kabla ya kwenda kwenye kesi ya Boni na Malisa, nitakwenda ku seek specific instructions, lakini ambacho nataka kwenda kuomba mahakama kwenye kesi zote mbili kutegemea na uamuzi wa Mheshimiwa Muhini kwamba mahakama imeingiliwa. Yaani zile nitamove mahakama kuona kwamba kuna mistrial. Waziri wa mambo ya ndani, mwanasheria mkuu wa serikali, huyo mwingine wa barabarani ambaye nimesema wala sikumbuki majina yake wala cheo wala sitaki hata kujua, lakini ni mtu fulani nafahamu. Wote hao na mwingine alisikika kwenye majukwaa kadhaa ambao wote wana uzito fulani katika nchi hii. Wote wametoa matamshi ambayo kwa namna moja au nyingine yanaashiria kwamba wameingilia moja kwa moja kwenye mchakato wa kimahakama. Kwa hiyo tutakwenda kuiomba mahakama. Ndio maana wanaofuatia Instagram yangu nimesema tunawashukuru Waziri Bashungwa na Mwanasheria Mkuu wa Serikali na wengine kwa kutupa silaha za kivita kwa wao kukosa kiasi. Yaani Wamekosa kiasi kwamba sasa wametupa silaha za ziada. Kwa tutakwenda kumove subject ya instructions za mteja kwamba kuna mistrial, kwa sababu ni kama tayari wao wanawaaminisha Watanzania kwamba Tundu Antipas Lissu Mughwai ameshahukumiwa. Ndio maana wanasema ukinuka, ukitaka kuinukisha utanuka wewe. Maana ni kwamba tafsiri yetu si ni kwamba ukitamka hayo maneno will be convicted na adhabu ya treason ni kifo. Busara ya kisheria iko wapi? But tunawashukuru kwa kutupa hiyo ammunition. Mwisho kabisa, kabla sija mkaribisha mwenzangu Jebra, mambo mawili. Tutaendelea ikiwemo tarehe 6 regardless ya uamuzi wa mahakama kwenye kesi ya Mheshimiwa Mwinyi ambayo tayari kama tulivyosema imeshavurugwa kabisa na hao walioongea kwa mabarabarani. Tutaendelea kusisitiza haki ya wananchi kushiriki katika kesi yao kwa wazi ili wajifunze. Uhaini ukifanya unachakatwa hivi na adhabu yake ni ili nao wasifanye uhaini. Tutaendelea kusema mahakamani. Kinachofichwa ni nini? Kuna mtu amesema oh, huko barabarani huko kwamba njia mtandao ni nzuri kabisa. Hivi nyie waandishi wa habari, tarehe 24 mahakama ilitoa link. Mliona ambao mlishiriki, mliona kinachotokea? Bana nani sijui dash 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 unatusikia? Ah, siwasikii mheshimiwa. Sijui ni yani ni shida tupu. Tumepoteza karibia dakika 20 kama sio nusu saa kwenye kuitana itana, yani huyu haingii asikiki huku nini, IT anahangaika. Hiyo ndio njia bora ya kuendesha kesi, yani hata kama ni alternative, hiyo ndio alternative bora. Haiwezekani. Lakini wengine hapa hata hamjaweza kuingia, pengine wengine mmeogopa hata kusogelea mahakama kwamba nisije na mimi nikapigwa virungu. Tunaendelea kupigania haki ya Watanzania mahakamani. Maana sisi wengine wanaweza kupigania kwa namna ambavyo Mungu amewajalia kipande chao. Sisi Mungu ametujalia kuwa mawakili. Kwa tutapigania mahakamani. Samahani moderator, naendelea kumalizia, najua umeniambia muda wangu unakaribia kuisha. Tutaendelea kupigania mahakamani haki ya Watanzania wote kushiriki katika kesi physically kwa tafsiri yetu sisi kwa mujibu wa kifungu cha 192 na 186 vikisomwa kwa pamoja vya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Watu waje subject to wale watu kuambiwa msifanye hiki, msifanye hiki, na kama mtu anavunja kanuni si anatolewa nje? Kwani miaka yote hii kabla ya juzi kati hapa mashauri yalikuwa yanaendeshwaje? Tutaendelea kupigania. Sisi ni warriors wenu wa Tanzania. We are your warriors katika haki yenu ya kushiriki katika kesi physically. Tutaendelea, tunasisitiza pia kupigania haki zote za Mheshimiwa Lissu. Hao watu ambao wanaongea mabarabarani huko, sijui utakinukisha, si utanuka wewe, basi wawahimize wanaopeleleza walete ushahidi, tucheze game uwanjani kama ambavyo tumecheza game kadhaa, na waje wananchi washuhudie kwamba nani ndio nani. Na hii tunaongea kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu. Na mwisho kabisa, natoa taarifa rasmi kwa umma kwa niaba ya mteja wetu kwamba anafanya hunger strike, anaanza kususia kula chakula, sio kwa sababu nyingine, anataka haki itendeke. Kwa hiyo kwenda mbele, going forward, Antipas Tundu Lissu Mughwai kwa siku ambayo ataamua, pengine Jumatatu, pengine kesho, tutatoa taarifa fupi kuhusu siku hasa, lakini taarifa ni hiyo kwamba kwa hiyo atasusa kula chakula, kitakachomtokea yuko tayari, hata kula chakula mpaka pale ambapo ataona haki inatendeka. Antipas Tundu Lissu Mughwai ni wakili mkongwe, sisi wengine ndio inspiration yetu. Yaani wengine mojawapo ya majabali yaliyotufanya sisi tusome sheria na tuje tufanye sheria, na sio sheria tu, sheria namna hii ambayo tunaifanya ni huyu mtu. Haogopi kesi. Yaani hata kama sisi tusingekuwepo angeendesha kesi yeye mwenyewe. Kwa haogopi kesi, anataka haki itendeke. Kwa hiyo atasusia kula chakula mpaka haki itakapotendeka. Haki ipi? Sitaki kufanya kosa alilofanya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini mpaka haki itakapotendeka, haki ambayo sisi tunaidai wapi? Mahakamani. Kwa hiyo umma tunaufahamisha kwamba Antipas Tundu Lissu Mughwai ataanza rasmi kama hajaanza kususia kula chakula. Maelekezo mengine kuhusiana na sisi ushiriki wetu katika kesi, katika namna ambavyo inaendeshwa, tutayapata kama nilivyosema. Jumatatu nitakwenda magereza saa 2 kamili nitakuwa pale Kwa sababu kama nilivyosema saa 5 na kesi nyingine ya muhimu kidogo hapo kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mabibi na mabwana, nawashukuru. Moderator samahani, nimekula muda wako kidogo. Nafikiri atawaelekeza kama kutokana na maswali mawili matatu kabla sijamkaribisha mwenzangu Jebra, nitakuwa tayari kuyajibu. Nisamee sana kwa ni kitu ambacho kina invoke passion kidogo. I apologize.
Asante sana Wakili Kibatala. Kwa ratiba tulionayo tuna masaa mawili ya kutumia ukumbi huu, lakini tumebakiza dakika takribani 42. Kwa nitaomba Wakili Jebra kama utaweza kutumia dakika takriban 20, halafu nao waandishi wapate nafasi pia ya kuuliza maswali kwa muda ambao utakaobakia.
Kwa maswali sawa. Sawa, nashukuru moderator. Asante.
Karibu sana.
Habari za mchana jamani. Kwanza nakubaliana na alichokisema Senior Counsel Peter Kibatala. Sisi miongoni mwa mawakili wa Tundu Antipas Lissu, wakili Paul Kisabo, Dickson Matata na mawakili wengine wako nyuma, tuko nao pamoja kwenye hili swala na tunazungumza hili ili kutoa ufafanuzi wa mambo kadhaa ambayo yametokea, na kama alivyosema Kibatala, ambayo yamezungumzwa tayari yako mahakamani, na nashukuru amezungumza kwa namna ambayo hatujaingilia uhuru wa mahakama. Tumezungumza kwa kile ambacho tulikizungumza mahakamani, ambacho waliokuwa mahakamani, kwa sababu waandishi wa habari hamkuwa mahakamani, wengi wenu hamkujua nini kilitokea. Kwa hiyo tumezungumza ili kuambia hicho ndo ambacho kimetokea mahakamani. Lakini kusisitiza mambo machache. Kuna viongozi kadhaa ambao wameongea huko, kama alivyosema mwenzangu, barabarani huko, wakijaribu kuchomeka na kuingilia uhuru wa mahakama. Sisi wito wetu na tunasisitiza kwamba tunapaswa kuheshimu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaposema wananchi watii sheria bila shuruti, sisi viongozi tunapaswa kuongoza kwenye hilo, kutii sheria bila shuruti. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 4 inatoa mihimili mitatu: bunge, mahakama pamoja na executive au serikali. Kwa hiyo mihimili hii isianze kuingiliana. Hata kama inaingiliana, msituonyeshe. Sasa inaanza kuonekana mihimili inafanya nini? Inaingiliana, ni kinyume na katiba. Tunafahamu kwamba na tunaamini kwamba mwanasheria mkuu wa serikali anafahamu kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki kwa mujibu wa ibara ya 107 capital A. Mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. 107 capital B, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaeleza kwamba mahakama inapaswa kuwa huru, isiingiliwe. Kwa hiyo kunapokuwa kuna uingiliwaji wa mahakama, sisi kama mawakili hatuwezi kukaa kimya. Ni lazima tutoke tuzungumze, lazima tuwaeleze Watanzania kwamba hichi ambacho kinafanyika sio sawa. Nadhani Watanzania wengi sio wageni kusikiliza kauli hizi za kusema kwamba hilo usizungumze, unaingilia mahakama. Hilo usizungumze, kesi bado haijaamuliwa mahakamani. Wamekuwa vinara sana kuzungumza hili jambo. Hilo jambo liko mahakamani, usilizungumzie. Kwa nini wao walizungumzie? Kwa nini wao wavunje sheria? Na sisi tukae kimya tukiona uvunjaji wa sheria unafanyika, uvunjaji wa sheria ambao tunaona kabisa kwa tafsiri ya kawaida unaenda kuingilia uhuru wa mahakama, hatuwezi kukaa kimya. Ndio maana tukasema tuwaite waandishi wa habari tuwaambie kuhusu hilo. Lakini pia kinachofanyika pamoja na kwamba kuzungumzia jambo ambalo liko mahakamani inaonekana kama unataka kuinfluence maamuzi ya mahakama, na sheria inakataza, Penal Code inakataza. Ukisoma kifungu namba 114 kifungu kidogo cha kwanza D cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 ya sheria za Tanzania inakataza kuzungumzia jambo ambalo liko mahakamani ili kuinfluence maamuzi ya aina fulani. Shauri inakuja maamuzi tarehe 6. Waziri anazungumza hivi, mwanasheria mkuu wa serikali anazungumza hivi, anasisitiza kwamba tarehe 24 utaratibu ulifuatwa. Mahakama tarehe 6 inapaswa kusema utaratibu ulifuatwa au kufuatwa. Hakimu anaweka katika mazingira gani? Mazingira ambayo yanaonyesha kwamba serikali na wengine washatoa maamuzi, na wengine wanaenda zaidi kuzungumzia paka kwa namna gani kesi ilivyoendesha.
na kuanza kutuambia sisi ambao tunatafsiri sheria mahakamani tunapotosha, jambo ambalo sio kweli. Wenzangu hapa wamezungumza kuhusu remote proceedings. Linapokuja suala la kuendesha kesi kwa njia ya mtandao, sio mbadala wa mahakama ya wazi. Mbadala wa mahakama ya wazi ni chamber court, ile ambayo mnaingia ofisini kwa hakimu, mko wawili watatu, lakini sio virtual proceeding kama ni mbadala. Hapana. Mwenzangu ametoa mfano wa remote. Sio kwamba eti ukishika remote TV haiwaki au watoto wasiangalie TV. Kuwaka itawaka tu. Kwa hiyo utaratibu utakuwa ni ule ule. Lazima watu washuhudie mwenendo wa shauri. Na unapoamua kumkamata na kumshtaki mtu wa kaliba kama ya Lissu, ubebe na mzigo wa matokeo yake. Yaani usije ukamshtaki Lissu ukategemea ni kama unaendesha kesi ya Mwajuma Mbagala. Watu watakuja, watasikiliza. Yaani haiwezi kuwa siri. Kwa hiyo ukiamua kumkamata, kumshtaki, yaani kwenye kichwa chako ujue kwamba hichi kitatokea. Hichi kitafanya nini? Kitatokea. Watu watakuja. Huyu ni mbunge, aishakuwa mbunge mstaafu. Si ndio hivyo? Rais wa chama cha wanasheria aliyepita, mgombea urais, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani, unategemea nini? Unataka uendeshe kesi chumbani? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa namna ambavyo inatokea lazima tu tuliseme wazi. Lakini pia ukisema kwamba tarehe 24 utaratibu ulifuata, wakati mahakama bado inapaswa kujihakikishia tarehe 24 kama utaratibu ulifuata. Je, hiyo notice ya siku 7 ilitolewa, haikutolewa? Je, watu hao walisikilizwa, hawakusikilizwa? Ni sahihi? Nimemsikia kitafsiri bungeni anasema kwamba ukisema on its own motion ni mahakama yenyewe ina assess, inaamua. Sio kweli. Kuna njia mbili. Either party mmoja wapo anaomba mahakamani au mahakama yenyewe inaanzisha huo mchakato. Lugha nyingine tunasema suo moto. Yenyewe inataka kuamua jambo fulani. Kwa hiyo mahakama ikisema inataka kuamua jambo fulani, haiamui yenyewe, lazima isikilize watu, lazima iwasikilize. Sasa hayo yote ni masuala ambayo yanatakiwa yaamuliwe. Hayo yote. Kwa hiyo huwezi ukasema on its own motion hamna kumsikiliza mtu. Na kama hizo hoja za usalama, sijui watu wanataka kuandamana, sijui kuna mahabusu mmoja huko anataka kuandamanisha watu, mbona mahakamani hawasemi? Tubishane vizuri. Si tumesikiza shauri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatujaambiwa hiyo sababu kwamba wao usalama, wao sio wamesema watakinukisha, wao sio wamesema nini. Mahakamani zimeongea vitu vingine kabisa. Ukiuliza kwa nini, kila mtu anaingia huko anatokea huko, anaingia huko anatokea huko. Hamna mtu anayesema. Kama angekuwa ni masuala ya usalama tungebishana vizuri. Kwa nini barabarani huko uzungumze, mahakamani hamsemi? Kwa hiyo sisi haya mambo ndio tulikuwa tunataka kusisitiza. Kwa hiyo tafsiri sahihi, hata kama unasema on its own motion, lazima una initiate, unawasikiliza watu, unafuata utaratibu. Kama ufuati utaratibu, lazima tuseme. Kwa hiyo tunashangaa kuona kwamba tunakuwa tuna mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anashindwa kutafsiri sheria. Hizi ni sheria za makosa ya jinai, ni taaluma ya watu. Tuko kwenye panel ya mawakili ambao wengine wamefanya zaidi ya miaka 40 kwenye makosa ya jinai. Makosa ya jinai sio negotiation, reconciliation, sijui nini, sijui civil aviation, hamna. Makosa ya jinai yana taaluma yake, yana wataalamu kwenye kutafsiri. Kwa hiyo huwezi ukatafsiri negotiation law kama criminal law, ina utaratibu wake. Na mtu akiwa mwanasheria mkuu wa serikali haimaanishi kwamba eti wewe ndio una akili kuliko watu wote. Hamna, ni fursa tu. Ni fursa tu, sio kwamba ndo una akili kuliko wote. Kama una hoja, si una watu wanakuwakilisha mahakamani, waambie walete hoja mahakamani, lakini sio kuongea barabarani. Na ndio maana tumesema kwamba mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na yote, tunashangaa kuona mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anashindwa kutafsiri sheria, ambaye bado anaweza akazungumzia jambo ambalo liko mahakamani, ambalo anataka kutafsiri jambo hilo hilo.
Tutii sheria bila shuruti kwa mfano. Na hapa tumezungumza kuhusu dhana ya open court. Kwa hata kama unaendesha kwa njia ya mtandao, lazima iwe open. Sisi tunasema hii sio open court, kwa sababu open court ni mahakama ya wazi ambayo kila mtu anaweza kuingia bila bughudha yoyote. Sasa je, hata ukiendesha kwa njia ya mtandao, je, watu wanaingia bila bughudha? Hapo kwa njia ya mtandao, hiyo linki watu wanaingia au mpaka permission? Kwenye hiyo linki ukifika tu una click unaingia? Hamna, kuna password, kuna mtu anaangalia, mpaka mawakili waanze kudanganya jina pale, mtu aandike Peter Kibatala ndo aruhusiwe kuingia, aandike Jebra Kambole ndo aruhusiwe kuingia. Kwa hiyo huwezi ukasema ile ni open, watu wana access. Lakini pia kuna watu wengine ambao hawana hizo smartphone za kuingia, wengine hawana bando, wengine wana viswaswadu, wanaingiaje? Kuna mwingine yuko Magomeni anataka kuchapa mguu aje, unamzuia.
Wengine hawana simu. Balozi.
Lakini watu wengine kwa ni muhimu sana tunashangaa kuona namna gani tunaendesha shauri kwa mtindo huu. Lingine ambalo tunasisitiza kwamba pamoja na kwamba mchakato namna unavyoendeshwa na hizi kauli tunaona kwamba zinaingilia uhuru wa mahakama. Ukiona mkuu wa mkoa anazungumza kwa mambo ambayo yametokea mahakamani, sisi tulikuwepo. Sisi tumeona waandishi wanazuiwa. Sisi tumeona watu wanapigwa. Tumeona watu wanapigwa. Na baadhi ya video ambazo zimerekodiwa ni tumerekodi sisi, sio waandishi. Waandishi walikuwa wanazuiliwa, mwandishi anaingia na kamera lakini haruhusiwi kurekodi, watu wanapigwa. Sasa ni taifa gani hilo? Ni taifa gani hilo waandishi wafanye kazi zao? Kabisa. Inabidi mtu tuhangaike si kwanza kurekodi, na sisi wenyewe tunazuiliwa, hamna kurekodi, hamna kurekodi. Nini siri? Yaani upige watu mahakamani tuzichukue ushahidi. Sisi tumerekodi kila kitu tunavyo. Tutavitumia pale ambapo muda ukifika. Lakini tumerekodi maaskari wote na namna walivyokuwa wanapiga watu. Kama walizuia waandishi, sisi tuna simu, tunarekodi, tunatunza ushahidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanya nini? Hatuwezi kuvivumilia tukaviona vinatokea. Viongozi wengine kwa mfumo wa nchi yetu ndio wenye viti wa kamati za maadili ya mahakimu. Mkuu wa mkoa ni mwenyekiti ya kamati ya maadili ya nani? Ya mahakimu ya mkoa. Huyo huyo anasema watu hawajapigwa kisutu, mwandishi hajapigwa. Hakimu akiamua kinyume na matakwa ya mwenyekiti wake wa nidhamu, akichukuliwa hatua ya kinidhamu kesho kesho kutwa, atakuwa katika nafasi gani? Kwa hiyo ni muhimu sana kama ilivyosema senior counsel, viongozi kuchunga kauli zao. Wao kwa nafasi zao wanaingia kwenye judiciary, wanakuwa wanaweka mahakimu katika mtego ambao hawastahili. Kwa hiyo ukisoma kifungu cha utawala cha sheria ya utawala wa mahakama, Judicial Administration Act, kifungu cha 50 kifungu kidogo cha kwanza kinasema mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mahakimu, jambo ambalo linaingilia uhuru, na tayari ukizungumza kwa namna hiyo unakuwa unaingilia uhuru wa mahakama. Katiba inakataza, sheria zinakataza, taratibu zinakataza, common sense inakataza. Yaani kawaida tu ile. Ni kama moja jumlisha moja mbili. Yaani ni elementary principle. Kwa hiyo tunashangaa vitu hivi ambavyo vinafanya nini? Vinatokea hasa kutoka kwa maafisa hawa wakubwa. Mwenzangu ameongea kuhusu treatment za Lissu. Tume experience ni kama unaenda Guantanamo vile. Ni ngumu kumuona kaka yake ambaye ni wakili anatoka Arusha, anasomba ndugu zake, wanatoka Singida, wengine wanatoka Songea, wanakuja pale na chakula, wanazuiliwa kuingia. Wanataka nini? Utaki mawakili wamuone, utaki asali, utaki wamuingize chakula, utaki ndugu zako wamuone. Unataka nini? Nini sasa? Umemkamata, utaki kupeleleza, utaki kuleta mashahidi, unataka nini sasa?
Kwa sisi tunashangaa sana kama mawakili, tunaona haki zinavunjwa mbele ya macho yetu, vitu vinaenda ndivyo sivyo. Ukimnyima mtu asionane na ndugu, ukimnyima mtu asionane na ndugu, ndugu anakuja. Siku ile getini kuna ndugu alizuiliwa pale toka Singida, ndugu amepanda mabasi na mabasi, anafika hapo unamzuia asimuone ndugu yake, asimpe pole. Pole apewe na nani sasa? Na maaskari magereza? Au nyie ndio mnataka mumpe pole? Kwa hiyo vitu sasa, wito wetu sisi ni nini? Kuna baadhi ya wito ambazo ameutoa Senior Counsel, lakini sisi tunafikiri ni muhimu sana serikali na viongozi wake wajiepushe kuingilia mashauri ambayo yako mahakamani. Waache mahakama ikae itende haki kwa kuzingatia sheria bila pressure ya moja kwa moja au ya nyuma ya pazia. Lakini pia utaratibu wa watu kuingia mahakamani uwekwe. Sisi mawakili tutaendelea kwenda mahakamani pale Kisutu, kama wanataka watufukuze, sisi tutaenda. Waweke kwa njia ya mtandao, waweke si kwa njia gani, sisi tutaenda. Lakini pia utaratibu uwekwe namna gani wananchi wataingia. Hii sio kesi ya ajabu. Sio kwamba ndio jambo la kwanza kutokea Tanzania, utaratibu uwekwe. Lakini pia wito kwa mahakama, wito kwa jaji mkuu, mahakama isijifanye kiziwi, isijifanye kipofu. Mahakama haiwezi kugeuzwa kuwa sehemu ya mateso kwa watu. Lazima iwe karibu na watu. Kila siku mara mahakama mtandao, sijui mahakama inayotembea, sijui tu wafikie wananchi. Wananchi wanataka kuifikia, sasa mnaifukuza. Mnawafukuza wananchi. Wanataka kuja, mnawafukuza. Alafu unasema mahakama iwe karibu kwa watu, inakujaje kuwa karibu? Watu wanakuja mahakamani. Waruhusu waje wasikilize shauri. Waache watu waje kusikiliza. Lakini pia kwa hiyo tunaomba uongozi wa mahakama uliangalie hili. Mahakama isiwe sehemu ya mateso, isiwe sehemu ya watu kupigwa. Ibaki mahakama ambayo iko karibu na watu. Lakini pia waandishi wa habari, mahakama proceedings hizi ambazo mnaziendesha kwa njia ya mtandao, sijui mnaziendesha kwa njia gani, mtajua wenyewe, ni muhimu wananchi wakapata hizi taarifa. Wanazipateje iwapo waandishi wa habari wanazuiwa, wanapigwa, wanakatazwa? Yaani kuna haja gani ya kumruhusu mtu aingie afu anazuiwa kurekodi? Sasa anaingia kufanya nini? Hata matukio ya nje tu asirekodi. Sisi tulitegemea kwamba unasema mahakama ina embrace technology, inaenda mbali, inaanza kufanya kesi live coverage, vyombo vya habari vinarekodi mwenendo mzima wa shauri jinsi ulivyo hivyo. Tunasema hapa kweli tunapiga hatua. Lakini wito kwa mwanasheria mkuu wa serikali ni muhimu wakajiepusha kuingilia masuala ambayo yako mahakamani. Kama tuna hoja, tubishane kwa hoja mahakamani, tuondoke. Tuondoke. Lakini AG asijigeuze kuwa msemaji wa mahakama. Mahakama ibaki kama mahakama, ina wasemaji wake, ina utaratibu wake. Si mahakama inatoa taarifa, mbona haitaki kuwatolea taarifa? Kwa aache mahakama ifanye kazi yake. Lakini pia nimemsikia Waziri Bashungwa akisema kwamba watu sijui nini, utaratibu ulifuata, watu hamna, sijui kulikuwa kuna maandamano, watu sio wakapigwa, si nini. Mimi nilikuwa naamini kama ni waziri mwenye common sense angechukua hatua za kujiudhuru. Hawezi kuwa mtu wa kwanza. Watu hawezi kukamatwa mahakamani wakapigwa, waenda kutupwa huko, si Bagamoyo, si wapi. Alafu tunacheka tu, tunaona kawaida tu, waziri anashangilia, anaona sawa tu. AG anaona sawa tu. Wale watu wanaopigwa pale Kisutu, wewe mwanasheria mkuu wa serikali, ni watu wako wale, ujue. Ni Watanzania wale. Ndio maana inaitwa Republic versus Tundu Antipas Lissu. Republic ni wote. Sasa mwanasheria wote, kwa nini unakuwa una upande? Kwa nini uangalie executive tu, usiangalie wananchi wote? Kwa lazima tuliangalie katika mtindo huo. Kwa wale wote wanahitaji ulinzi. Lakini jambo jingine la mwisho, pamoja na kwamba kuna wito kwa Tundu Lissu amezungumza, lakini ni mtu ambaye yuko imara, ni mtu ambaye anasisitiza mshikamano kwa wanachama wa CHADEMA. Lazima mshikamano huo wa uendeleze. Kwa hiyo mimi nafikiri niishie hapo, lakini Tuko tayari kupokea maswali.
Asanteni. Sawa, nashukuruni sana mawakili kwa fursa hii. Tuna dakika zisizopungua 13, 14 na tunapaswa by saa 7 na dakika 5 tushafunga. Tutakuwa tushamaliza muda wetu wa matumizi ya ukumbi. Lakini labda kabla ya kwenda kwenye maswali, lazima niwajulishe kwamba press conference iko live The Chanzo pamoja na Jambo TV, na kwa muda ambao nimepiga hesabu inafuatiliwa na Watanzania wasiopungua 500,000 na kitu live. Kujumuisha comment na wengine, kujumuisha wale wa The Chanzo na Jambo, inafuatiliwa moja kwa moja Tanzania zaidi ya 500,000 as of now. Kwa hiyo inafikia watu wengi. Sasa naomba tuende kwenye maswali.
Moderator, iweke sawa hiyo.
Naam? Naam.
Iko live Jambo, Chanzo, Michuzi, Tanzania, Dunia Leo.
Yes. Naam. Aha. Michuzi eh? Ndio. Ehe. Kwa hiyo ni media karibia 5 ziko kwa kujumlisha ni watu almost milioni 1 anaweza kawa na, kwa sababu kujumlisha Michuzi, Dunia Leo na wengineo, maana yake ni more than one. Kwa sasa naomba tuende kwenye maswali waandishi wa habari. Unataja jina lako na chombo unachotoka, swali linakuwa fupi kwa sababu muda hautoshi. Go straight to the point. Alafu baada ya hapo Kibatala na Jebra watakuja kuhitimisha maswali hayo. Swali la kwanza tayari lishatuma kwenye nani, Jebra lilishare kwenye group kwamba watu wanauliza kwamba mmekuja hapa kufanya press conference na kesi iko mahakamani, hamuoni kwamba ina prejudice kilichoko mahakamani? Mtaifanua hiyo.
Nafikiri hii swali kutoka The Chanzo.
The Chanzo, yes, kutoka kwa CEO wa The Chanzo, Khalifa. Sasa naomba mkono wa kwanza uko pale. Alafu mkono wa pili before tujaenda, yes. Mkono wa pili, tatu. Nimesha kuona. Yes, tatu. Mwingine? Mkono minne so far. Naomba nianze kwenye ile kona pale. Jina lako na chombo afu swali.
Asante, naitwa
Karibu. Nafikiri mtandao mtakuwa mnaandika eh?
Tunaandika.
Yes, twende kazi.
Tuzo Mapunda, natokea Mwananchi.
Naam.
Swali langu ni moja tu kwa Wakili Peter Kibatala. Yeye ametuambia kwamba kuanzia kesho hajaweka nani wazi zaidi, ila kwamba mteja wao ataanza kususia kula. Je, swali langu ni hapo hapo, je, hamuoni kama mnaingia tena kwenye mtego ule ule kwamba kabla mahakama haijatoa uamuzi wake hiyo tarehe 6, nyinyi mnakuja na uamuzi wao, muone pia mnaingilia tena mahakama kama kweli mnataka haki? Swali langu ni hilo.
Asante. Mkono uliofuata ulikuwa somewhere. Yes, karibu.
Asante. Naitwa Maregesi, ni mhariri wa habari wa gazeti la Pambazuko.
Naam.
Langu elekeza kwa Mheshimiwa Kibatala. Umesema Mheshimiwa Lissu ana mpango wa kugoma kula chakula kuanzia nafikiri kesho au muda wote atakaopanga, mtapata taarifa. Sasa tunajua Lissu anatumia dawa. Sasa nataka kujua chakula ataacha kula, dawa ataendelea kutumia au na dawa pia anaacha?
Asante sana. Anayefuata ilikuwa somewhere hapa. Yes, karibu.
Mimi naitwa Goodluck. Nitaka tu nimuulize Kibatala.
Unatoka media gani?
Yes sir.
Okay.
Jina nani sawa?
Amezungumza hatua Goodluck.
Good work, EFM. Yes. Karibu.
Hatua za kisheria ambazo mnaenda kuzichukua kama jopo la Lissu baada ya kuona hichi ambacho mnachosema kwamba kuingiliwa kwa maamuzi ya mahakama. Nitaka nifahamu maamuzi hayo mtakayoenda ni kuchukua kwa maana ya within kwenye ile kesi, kwenye yale mashauri mawili ambayo yanaendelea, au mnaenda ku open new shauri ikikondem kuhusiana na hichi ambacho kimetokea.
Asante. Kwa na mkono wa mwisho somewhere hapo. Mkono wa nne au niona baya?
Asante, naitwa Israeli Mapunda, natokea Icon TV.
Naam.
Nataka nifahamu tu, japokuwa na Mapunda mwenzangu kanibia swali langu naye, lakini nitaka nifahamu tangia hiyo sakata kwa mfano ianze mpaka hivi sasa, labda mshawahi kupata labda message yoyote ya vitisho kwamba labda nyinyi mtafanya hivi na hivi, kuna misingi yote?
Asante. Swala la mwisho, bonus. Mkono wa mwisho. Wa tano. Hakuna. Basi naomba wakili Kibatala na Jebra muje mjibu maswali, lakini to be mind kwamba saa 7:05 tu tumeshamaliza. Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Habari kwa mara nyingine tena. Nianze kujibu maswali alafu wakili mwenzangu Jebra Kambole atakuja kukuzibia pale ambapo nitakuwa nimepaacha. Swali la kwanza linatoka kwa ndugu Halifa kwa niaba ya chombo kinaitwa The Chanzo. Yeye anauliza which is a very fair question, swali ambalo ni la haki kabisa kwamba je, mkutano huu wa waandishi wa habari hatuoni kwamba unaingilia Uhuru wa mahakama au unaingilia kesi kwa maana prejudice au tunavunja ile sub judice rule. Kama mtatenda haki na kama Watanzania watatenda haki, waliotusikiliza live neno kwa neno, hata kama ambao hawakutusikiliza in real time watatusikiliza in retrospect, yani kwa baadaye wataona tumejionya sana. Na msingi wa mkutano wetu ni kusema swali ambalo tumelipose, kauli zilizotolewa na Waziri Bashungwa, kauli zilizotolewa na mwanasheria mkuu wa serikali na kauli zilizotolewa na watu ambao mimi binafsi nimesema sitaki kuwa glorify kwa kutaja majina yao, lakini najua walizungumza huko mabarabarani, wala kujua hadhi zao watu siwafai. Kwa ujumla sitaki. Kwa ujumla wao, hivi hawaoni kauli zao walizozitoa kwamba zinagusa moja kwa moja uamuzi mbele ya Mheshimiwa Muhini kwenye kesi namba 36 0 8 ni 6 au 8? Samahani, sekunde moja. Ya 8606 ambayo ipo kesi ya kuchapisha habari za uongo ambayo ipo kwa Mheshimiwa Muhini, ambapo hoja hizo hizo ambazo wanaenda kuzungumza barabarani na kwingineko ndizo ambazo zinakwenda kuamuriwa na mahakama. Kwa tumekuja kuonya kwanza, kuutaarifu umma wawe makini. Lakini pia kuja kuonya hawa ambao wanaongea bila kuwa na busara za kisheria kwamba wanaiweka mahakama kwenye nafasi gani? That was the bottom line. Sisi hatujaiambia mahakama iamue hivi au vile. No. Sisi tulikuwa tumekaa kimya, tulitoa hoja zetu tarehe 24, tukawa tunasubiri kwenda mahakamani tarehe 6. Walioamsha hayo mambo ni Bashungwa, mwanasheria mkuu wa serikali bwana nani sio anaitwa? Johari. Ya, manake mwanasheria mkuu wa serikali kumfahamu ni wa mwisho, sitaki kumtaja, lakini kuna anyway. Kwa hiyo huyo ambaye majina yake nikumbushe wenzangu, najua nitasahau tena muda sio mrefu. Ya, kwa hiyo kwamba hao na wengineo kwamba wanachokifanya sasa ni prejudicial kwa mteja wetu sisi, ni prejudicial kwa kazi yetu mawakili wa pande zote mbili tulizozifanya, lakini ni prejudicial hata kwa mahakama yenyewe. Ndio maana tukasema sisi sio hakimu Muhini, sisi tumetoa hoja kwa hakimu Muhini, tukaenda kufanya shughuli nyingine, tunasubiri tarehe 6. Hao walioibuka hawaoni kwamba sasa wanamprejudice hakimu husika? Maana katika hoja zetu tulisema even the court itself is on trial. Sasa wanapotoa kauli kama hizo, ndio maana tukasema kama mmetusikiza kwa makini kwamba hivi Mheshimiwa Muhini akitupilia mbali hoja zetu, sisi tutajisikiaje against kauli za mwanasheria mkuu wa serikali na kauli za Bashungwa na watu wengine wa barabarani? Ndio tulichokisema kama msikiza kwa makini. Na tukasema akiwiwa kutukubalia hoja zetu, kwa nini asifeel pressure kwamba sasa naenda kupingana na waziri, naenda kupingana na mwanasheria mkuu wa serikali, na kwenda kupingana na watu wengine wawili watatu wa barabarani huko? Hiyo ndio ilikuwa hoja yetu. Hatujasema mahakama iamue hivi wala vile, hatujawahi wala hatutawahi. Ni mawakili ambao pamoja na upungufu wetu, lakini tunaheshimu sana ofisi yetu ambayo ni mahakama. Kwa hiyo kaka Halifa, usiwe na shaka kabisa, sisi we are consummate professionals, ni mawakili ambao tunafahamu kabisa misingi na mipaka, na tumekuja kutetea misingi na mipaka hiyo. Barabara ibaki barabara na mahakama ibaki kuwa mahakama. Kwa hiyo mwenzangu ananikumbusha hapa pamoja na kwamba naweza kuwa natoka kwenye mstari kidogo, lakini hatukai ndani ya box, tunatoka nje ya box, ndio? Wakati tuliendesha kesi ya economic case namba 16 mwaka 2021, Freeman Mbowe na wenzake watatu dhidi ya Jamhuri, kesi ya ugaidi. Kuna viongozi wa juu kabisa walitoka hadharani wakasema, nafikiri kwenye kesi hii kuna watu wameshafungwa. Nafikiri mnakumbuka. Sijakoti au maneno verbatim, lakini maneno ya aina hiyo kwamba nafikiri. Sasa bado watu hawajajifunza. Na mimi niliuliza maswali kwa mpelelezi kwenye ile kesi. Hivi kweli kwenye kesi kuna mtu kashafungwa? Sasa hamna kabisa. Nikaishia hapo. Hoja ni nini? Kwamba viongozi wajionye, waheshimu principle ya sub judice. Swala likiwa mahakamani wasiongee kupita kiasi, waache kama wanayo mambo ya kusema basi waende wakaseme mahakamani, kama ambavyo mteja wetu ametutuma sisi tukaongee mahakamani. Tumeitisha press conference kuja kuonya, kuelimisha, lakini pia kulinda integrity ya court proceedings. Mahakama iachwe ifanye uamuzi wake. Kwa Bwana Halifa na Watanzania kwa ujumla, naamini kwamba hiyo hoja ya prejudice tumeijibu kwa kadri inavyowezekana. Kama kuna mahali nitakuwa nimepungua, Jebra ataongezea. Mwingine Bwana Mapunda kwa niaba ya gazeti la Mwananchi ameuliza kuhusu ile hunger strike kwamba Uamuzi wa Bwana Lissu kutokula, je, hauingilii mahakama? Lissu, nimesema hapa kama unasikiza kwa makini, Lissu hafanyi hunger strike ili mahakama iamue hivi au vile, na hatujasema hivyo, na tuko on record nzuri ni kwamba mnaturekodi. Tumesema kama ambavyo amekataa kushiriki kwenye court proceedings mpaka yeye anachoamini sheria kuzingatiwa ndicho ambacho anakisisitiza. Yeye anataka tu sheria izingatiwe. Kwa mfano, magereza Ukonga waruhusu mawakili wawe na unimpeded access, waweze kwenda kuongea naye ana kwa ana bila kuzuiliwa na bila vikwazo vya kuwekwa masaa matatu. Sio unaenda kuongea na mteja wako mnaanza kuwekeana mikono kwenye glass namna hii. Yaani kama nilivyosema, inavunja moyo wote wawili, mnajiona kama hivi tuko kwenye taifa la aina gani. Kwa hiyo yeye hashinikizi Mheshimiwa Muhini au Mheshimiwa Franco Kiswaga au jaji yote ambao kesi itakuja kwenda huko mbeleni aamue hivi au vile. No, that is precisely domain ya discretion ya mahakama kwa busara za kisheria. Lakini hunger strike yake ni kudemonstrate kutoridhishwa na uvunjaji mkubwa wa haki za kisheria kuanzia siku amekamatwa mpaka anapohifadhiwa kule Ukonga, kukataa chakula chake, kukataa mawakili kwenda, ndugu zake, kupinga mapolisi kufanya mahakama ya Kisutu kama kituo cha polisi, kupinga ndugu zake kuzuiliwa kwenda kusikiliza kesi na kupinga matendo mengine yote ya maovu ikiwemo kauli za barabarani. Yote anayapinga. Mahakama, yeye ni wakili senior kabisa, ni kaka yetu kisheria, anaheshimu, na akitoka kama atakavyotoka kwa jina la Mungu aliye hai, atakuja kuendelea kufanya uwakili huko huko mahakamani. Kwa anaipenda, anaheshimu, anailinda mahakama. Pia kakaangu wa kutoka Pambazuko, nafikiri Mr. Malegesi, umeuliza matumizi ya dawa. Hunger strike ni chakula, nafikiri ni common sense kwamba ni chakula. Sasa kama tena hunywi na dawa, hiyo inakuwa sasa ni suicide, hiyo inakuwa ni kitu kingine. Kwa atatumia dawa zake kwa sababu hayo ni masharti ya, ni professional advice ya madaktari. Kwa hawezi kuvunja professional advice ya madaktari. Yeye ni aina yake, ni ungamo lake na ni agano lake na Mungu wake kwamba mimi nafanya hunger strike ili Mungu alegeze mioyo ya hawa mafarao ambao wanamnyima haki ya kuonana mawakili, haki ya kuonana ndugu, hawa mapolisi ambao wanawanyima watu kuingia mahakamani, ili Mungu aweze kuwafundisha sheria. Kama hawatusikii sisi mawakili, basi labda sasa Mungu atawaotesha ndoto wa kwa hilo ndo agano lake na Mungu, ila dawa ataendelea kuzitumia. Pia Mr. Goodluck wa EFM umeuliza, nafikiri kama nimekukoti vizuri, tunachokifanya sisi sio mtego ule ule ambao tumewasema wenzetu. Narudia tena majibu ambayo nimetoa wakati najibu hoja ya kakaangu kutoka gazeti la Mwananchi kwamba kwanza sisi kama nilivyosema, tumekuja kuwafahamisha wananchi nini kinaendelea, hoja zetu ni zipi. Kwa nini? Kwa sababu mapolisi wamezuia watu kuingia mahakamani kusikiliza kesi. Sasa mpaka leo watu hata hawafahamu, unaona. Lakini mbaya zaidi, kuna watu barabarani au huko ambapo walisema wamekwenda, kwa maoni yetu, kupotosha wananchi. Sasa sisi tunaona no, lazima tu take corrective measures. Unaona, narudia, hatujamwambia Mheshimiwa Hakimu Muhini aamue hivi ama vile. In fact, kama anatusikiliza ataona tumemjengea wigo. Wewe amua unavyoamua, we have no problems, tuna experience ya kutosha. Unaweka pingamizi linakataliwa, unachukua hatua za ziada. Linakubaliwa, unamshukuru Mungu, unafanya kazi. Kwa sisi tumekuja kulinda integrity ya mahakama, lakini tunaongea na mwananchi wa kawaida afahamu. Mwananchi angefahamu vipi kwamba Tundu Lissu amenyimwa kushiriki ibada ya Ijumaa Kuu? Lakini pia wafahamu kwamba hizi hoja ndio tulizozitoa mahakamani. Sasa mahakama itakavyoamua basi tutachukua hatua za ziada. Kwa hiyo hatujaingia kwenye mtego ule, kwa sababu yule yeye alichokifanya ni kama ametoa majibu kwa niaba ya mahakama. Sisi tumesema tu hoja zetu ni hizi, tunasubiri uamuzi tarehe 6, uamuzi ambao tulitegemea watu wote wenye busara, hasa wale wanaosema mimi ndo najua sheria, wangesubiri tarehe 6 mahakama iseme sasa ndio watangazie umma kwamba mahakama imeamua hivi na hivi. Mwisho kabisa, kabla sijamkaribisha ndugu yangu wakili mwenzangu Mr. Jebra, Bwana Israel Mapunda, nafikiri kama sija kutoka Icon TV ameuliza kuhusu vitisho. Hilo tunaliacha ndani ya nafsi zetu. Ila tu ambacho tunawahakikishia, tumeshamwambia Tundu Lissu na ndio maana akatuteua sisi kama mawakili wake. Sisi ni simba ambao Mungu ametuumba katika miili ya wanadamu. Kwa hiyo hatutawapa faida watu wote wajinga kwa kusema kwamba tumetishiwa, hatujatishiwa. Ila tu niseme tu kwa kifupi ni kwamba sisi ni simba wa kisheria ambao tumeumbwa katika miili ya wanadamu. Ni hayo tu, namkaribisha sasa wakili mwenzangu Jebra.
Sasa Simba jibu. Asante. Kwa kumalizia, kuna swali moja tu la ufafanuzi kidogo ambalo nadhani Goodluck aliliuliza kwamba hatua gani za kisheria ambazo tutazichukua. Nafikiri ni kwamba kwa sababu sisi tunapata instructions za mteja, mteja ndo anatuambia. Sasa hivi tunashindwa kuchukua hatua zozote kwa sababu tunashindwa kumaccess na kujadiliana naye, kwa sababu ukimnyima wakili alichokifanya Senior Counsel Peter, alichopewa fursa, alipewa visitation kidogo, nayo ina limitation, sio consultation. Mawakili tukienda gerezani tunafanya consultation, wananchi wa kawaida wanafanya visitation, sisi tunafanya consultation na mteja. Kwa hiyo tutapofanya consultation tutajua tuchukue hatua gani, lakini kama nilivyosema toka mwanzoni kwamba maneno ya hao viongozi, mateso fanyia wale wanachama waliotaka kuingia pale, mateso waliopitia pata, namna walivyotendewa, haki zao zilivyovunjwa, haziwezi kwenda bure. Tunajua kuna changamoto ya mahakama, tunajua kuna changamoto ya independence of judicial, lakini kama alivyosema Senior Counsel Peter, sisi ni simba wa kisheria, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kushindwa kusaidia watu. Ndo kazi ambayo tumesomea, hatuna shughuli nyingine sisi. Sisi wakulima, sio wafugaji, sisi ni wanasheria, ndo kazi zetu. Kwa hiyo tutachukua hatua za kisheria, aidha kesi za kikatiba, aidha kesi za judicial review, hata mahakama Afrika Mashariki tutafika. Tutachukua hatua za kisheria, hatuwezi kuacha tu watu wanatendewa ndivyo sivyo, alafu sisi ambao tumesomeshwa kwa kodi zao tukae chini ya uvungu au nyuma ya ukuta. Hamna, lazima tuje mbele na hatuwezi kuogopa chochote kile. That's our profession, lazima tuitumikie, unless otherwise tuache tufanye mambo mengine. Kwa hiyo sisi nafikiri kwa leo tuishie hapa. Asanteni sana kwa kutusikiliza, tunawashukuru sana.
Ndugu zangu waandishi, nawashukuruni kwa kuja kwa wingi. Kwa hiyo msituchoke. Next time tutaendelea kuwaita penye jambo lote lenye utata au linahitaji ufafanuzi. Hii itakuwa ni nasema ni jino kwa jino. Hatutaruhusu kitu kipite hivi hivi. Kwa tunashukuru kuja kwa wingi, lakini pia nashukuru mawakili kwa umoja, nashukuru Peter Kibatala na wakili Jebra kwa very nice presentation. Nilikuwa nafuatilia comment huku kwa Watanzania wakati mna present hapa, ndio kwa kazi yangu kumonitor. Kwa kweli wananchi wanatuunga mkono sana kwa haya mlioyazungumza hapa. Kwa hiyo tuendelee na hivyo, lakini pia next time tukiwa na jambo lote ambalo linahitaji ufafanuzi, waandishi msituchoke. Tutaendelea kuwaitenda. Sasa hata nyinyi pia ni wahanga. Ni wahanga wa kupigwa, ni wahanga wa na nimeona pia jana amepigwa mkwala fulani na mtu anajiita sio nani, sio kiongozi wenu, sio nani. Sitaki kumtaja, naomba niazime maneno ya Senior Counsel Kibatala hapa. Kwa hiyo na nyinyi pia ni wahanga kwenye hili. Kwa hiyo tuwe na umoja ili tuhakikishe kwamba haki sio tu kwamba ionekane ikitendeka basi, bali ionekane ikitendeka. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. All the best.
Hii ya nani? Ya kwako.